Kapayena no jada badiede site la da ba da. Oh, jaba kaina no jadiku setia la barie kushandeya. Rabayena no shiede sutai nikapaye lida no jadande. Rande shutaena ni kushada bayanani jabadie zadiadija. Roba koya ni mashuta ya libado jabari desha. Randu siteya lida doja dandu sateya libadande. Rabakaya libadashuta yena noja bariede shutaya. Rabaena kura badieshu teya labieri kapaye nani shutaya libadande. Rabakeya nina noja bariede sabada. Lendo siekeya nina no shabariede. Rando koye lina no jidna kashete. Radie judani shati alabarie javiada. E rabaena nena no sabarie danie shatielane. Rande sutaena nani kuradida sutaya nina no zabarieza. Orade shateya na kaya libadandi arie jabarie kutayali labie shateya ndo sarie kate lari shutaya nina no zabarieja. Oh, shada kapaye neke sito yolodobo sadande. Rodie shutaya libado sandiko sapariedesha. Rade shutaya lika payena no sataye. Rade shutaya labada kusete. Rondu sarie shutaya. Lero shuparedes. Lero shutanes. Lari shutayas. Ekaya biedino satialane. Radakaya libakusha dane paye. Radi sutaya libadosa. Rade sutaya labakaya lideres. Rosutaya labaresa. Jade sutaya labande.
Yazede koradira mande rato jere de koliate radia zatiada baande koradiza tainda makorida koza tayada bali branda kosia na manda repa shaka de barade sakati ada bahaya liarato zeko paradi kalibarado zeko taya repa kala barade kosikata yada bahaya. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumwadhimisha Mungu kwa uaminifu wake mwingi, kwa neema yake, kwa jinsi ambavyo alitutetea, alitupigania, alitufanyia nafasi.
Amen.
Tangu tulipokuwa tunauvuka mwezi uliopita, tulikuwa mahali hapa tukimshukuru Mungu tena kwa ajili ya ule mwezi uliopita, na tukamwomba Mungu atusaidie mwezi huu wa 4. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametusaidia mwezi mzima. Kila mmoja ana jambo la kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amemtetea, amempigania, amemsaidia, amemfanyia nafasi kwa mwezi mzima wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla tujaingia kwenye neno la neno ambalo lina, kabla tujaingia kwenye neno la shukrani mbele za Bwana, ninatamani kila tuwe na neno la kutuongoza kwenye shukrani hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utafungua pamoja nami Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 kuanzia mstari wa 8 pale. Nitasoma wa 8 mpaka wa 14, alafu nitaruka nitaenda 21 mpaka wa 25 na 27. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, hili ndio neno litakalotuongoza kwenye maombi nani baada ya shukrani mbele za Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu aliyotutendea.
Amen.
Neno la Mungu linasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake zote. Jisifuni kwa jina lake takatifu, na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana.
Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya mwezi mzima wa nne, miujiza yake na hukumu ya kinywa chake aliyoiachilia kwa mwezi wote wa nne. Enyi wazao wa Israeli mtumishi wake, enyi wana wa Yakobo wateule wake. Yeye Bwana ndiye Mungu wetu, duniani mwote mna hukumu zake. Nitaenda kwenye 21, anasema pale kuanzia 21 anasema hakumwacha mtu awaonee. Mwezi huu mzima Mungu hakumwacha mtu yote atuonee. Hata wafalme aliwakemea kwa ajili yetu. Falme ziliinuka juu yetu alizikemea. Mapepo yaliinuka juu yetu aliyakemea. Kuna vita vilivyoinuka juu yetu Mungu alivikemea. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mwezi wote wa nne anasema akisema, msiwaguse masihi wangu, wala msiwadhuru nabii zangu. Mwimbieni Bwana nchi yote, tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake aliotutendea kwa mwezi wote wa nne, na watu wote habari ya maajabu yake. Kwa kuwa Bwana ni mkuu mwenye kusifiwa sana juu yetu, na wa kuhofiwa kuliko miungu yote. 27 anasema heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na furaha zipo mahali pake. Mpeni Bwana enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Tetemekeni mbele zake nchi yote, naam ulimwengu umedhibitika usitikisike. Mbingu na zifurahi na nchi ishangilie, na waseme katika mataifa, Bwana ametamalaki. Bahari na ivume na vyote vijazavyo, mashamba na yashangilie na vyote vilivyomo, kwa jinsi ambavyo Mungu ametusaidia kwa mwezi wote wa nne. Ndipo miti yote ya mwituni iimbe kwa furaha mbele za Bwana, kwa maana anakuja aihukumu nchi. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu amekuwa mwema sana kwetu. Mungu wetu amekuwa mwaminifu sana kwetu. Mtumishi Queen atatuongoza kwenye eneo la shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Karibu Mtumishi Queen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutupa neema ya kumaliza miezi minne katika mwaka. Kwa kweli Mungu amekuwa mwema. Mambo yalikuwa ni mabaya sana, mengine yalikuja ya kutukatisha tamaa, mengine yalikuja ya kutuletea hofu, lakini mkono wa Mungu ulikuwa mkubwa sana kututetea hatua kwa hatua, kutusaidia hatua kwa hatua.
Amen. Amen. Amen.
Mungu ametujibu sana pia maombi yetu.
Amen.
Mungu yamkini inawezekana kuna mambo amekujibu sawa kinyume na ulivyomuomba, lakini Mungu hajawahi kunyamaza. Kwenye kila hatua Mungu amekuwa pamoja na sisi, na kwa kweli hatuwezi kunyamaza mbele zake. Saa hii natamani kila mmoja, mahali popote ulipo, mahali popote unaponisikiliza, hebu angalia mkono wa Mungu jinsi ulivyo mkubwa. Hebu angalia na kumbuka namna Mungu alikupigania. Kuna nyakati hata ukuomba ulinzi, lakini ukashangaa Mungu anakuepusha na ajali. Kuna nyakati hata ulikutoka kitandani ukaenda kazini, wala hata ukujikabidhi mbele za Bwana, lakini Mungu alikusaidia. Ni nani aliye kama Mungu wetu?
Amen. Thank you Jesus.
Ni nani aliye mwaminifu kama Mungu wetu?
Hakuna.
Tuna kila sababu ya kwenda mbele za Bwana na kumshukuru. Mshukuru kwa kila kitu ambacho amekusaidia.
Amen.
Haujafika hapa kwa sababu ya ujanja wako, haujafika hapa kwa sababu wewe ulijitahidi. Ni mkono wa Bwana umehusika, ni nguvu za Bwana zimehusika. Mungu alikusaidia. Wanaokuwazia mabaya walikuwa ni wengi sana. Kama Mungu angekupa kujua mioyo ya watu ungekimbia. Laiti Mungu angekupa kujua maadui waliokuzunguka walikuwa ni wengi kiasi gani, walizungumza maneno mangapi, lakini mkono wa Mungu ulikuwa mkubwa kuliko kelele za maadui.
Amen.
Mkono wa Mungu ulikuwa ni mkubwa kuliko maneno ya watesi.
Amen.
Mungu alihakikisha na kuweka salama.
Amen.
Mungu alihakikisha kwa namna yoyote tarehe 30 mwezi wa 4 unaimaliza kwenye uwepo wake. Tuna kila sababu ya kumwambia Yesu Asante.
Amen.
Tuna kila sababu ya kumwambia Yesu asante.
Hallelujah.
Inawezekana uliumwa, wengine waliumwa presha tu wakafa, wengine waliumwa tu sukari ilipanda wakafa, wengine waliumwa tu kichwa wakafa. Lakini wewe kuna namna Mungu amekusaidia, kuna namna amekuponya magonjwa pasipo wewe kujua hata unaumwa. Kuna namna Mungu amehakikisha ya kwamba mkono wake unakuwa mkubwa sana juu yako. Hebu angalia jinsi ambavyo Mungu amelinda uhai wa ndugu zako. Wangapi wamezika ndugu zao? Wengine wanazika ndugu watatu wanne kwa mwezi mzima, au wengine katikati ya wiki. Lakini wewe kuna namna Mungu amekusaidia. Ndugu zako haujasikia habari za msiba katikati ya huu mwezi, haujasikia habari mbaya. Ni nani aliye kama Mungu? Leo je, huoni kuna sababu ya kumwambia Mungu asante usiku wa leo, mahali popote ulipo? Yawezekana hata sasa hivi uko katikati ya matatizo. Yawezekana kabisa hata sasa hivi uko katikati ya ziki, lakini hizo ziki hazijakumaliza.
Amen.
Unayo sababu ya kumwambia Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Inawezekana kabisa ulikosa hela ya kununua nguo, lakini ulipata chakula. Yawezekana kabisa ulikosa kila kitu, lakini Mungu alikupa maji. Mungu alikupa stara. Wewe kama watu wangejua shida unazokumbana nazo, wangejua idadi ya madeni ulionayo, lakini Mungu amekufunika. Mungu amekupa stara ya namna ambayo watu wakikuangalia wanauona utukufu wa Mungu. Ni nani aliye kama Mungu? Saa hii natamani tumwambie Yesu asante kwa kumaanisha kabisa.
Asante Yesu.
Mwambie Yesu asante.
Thank you, Jesus.
Neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 136, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mungu amekufadhili sana. Mungu amefadhili sana familia yako. Mungu amefadhili sana kwenye kazi zako. Yeye peke yake amefanya maajabu kwenye maisha yako. Kuna watu walitamani we ufe. Ni maajabu ya Mungu kukuona we uko hai. Rano manda kataya. Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana yeye ni fadhili zake ni za milele. Hakuacha mvua ya baraka ikunyeshe, hakuacha mvua ya mabaya ikumalize. Sai twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika damu ya Yesu,
Shate kadia barenda. Rata zakada baredos yakalibra anda kosaya.
kila tunapotazama, kila tunapoangalia namna gani umetuchukua katika mwezi mzima, namna gani umetulinda katikati ya mwezi mzima.
Retoka bahanda kosila baradia zakataya. Thank you, Jesus, for your faithfulness. Thank you, Jesus, for your goodness. Hakika Mungu tumeuona mkono wako.
Baba, akili zetu zinachanganyikiwa.
Hakika Mungu tumeyaona matendo yako.
Baba, tukitazama namna ulivyotusaidia ndani ya mwezi mzima huu wa nne, hatuelewi namna ambavyo umetukinga e Bwana, namna ambavyo umetuwekea stara e Bwana, namna ambavyo Bwana umelinda watoto wetu, namna ambavyo umelinda waume zetu, namna ambavyo umelinda kazi zetu za mikono.
Hakika Mungu tumeona upendo wako. Hakika Mungu tumeona neema yako ikitubeba kwa namna ya tofauti, ukitukumbatia kwa namna ya tofauti, ukitukinga kwa namna ya tofauti. Yesu tunakushukuru. Yesu tunakushukuru kwa matendo yako. Yesu tunakushukuru kwa maajabu yako Bwana tunakushukuru kwa uaminifu wako kwetu Bwana tunasema asante.
Baba, namna ambavyo pumzi yetu umetulinda e Bwana. Baba, umelinda uhai wetu, umetupambania, mauti haikutumaliza, maana fadhili zako ni za milele kwetu.
Tumekuona Mungu kwenye malango yetu, tumekuona kwa watoto, tumekuona kwenye ndoa, tumekuona kwenye kazi, tumekuona kwenye familia.
Baba, umekuwa ni mwaminifu sana. Majaribu yalitoka kila upande, lakini Baba umetustiri chini ya mbawa zako, umetustiri chini ya mbawa zako.
Asante Yesu, asante Yesu. Hakika tumeona uso wako ukitutazama, tumeona Mungu ukitusaidia, tumekuona ukitutegemeza Bwana.
Wengine walisema huu mwezi hatutatoboa, wengine walisema tuone huu mwezi kama watafika. Baba, umekuwa ni mwaminifu sana.
Asante Yesu.
Yesu, umekuwa ni mwaminifu sana. Umetupitisha katika milima, umetupitisha katika mabonde, umetupitisha katika kuwa na vingi, umetupitisha katika Na vichache.
Asante Mungu mwaminifu, asante Mungu mwenye enzi yote, asante Mungu wa Rehema, tumeona matendo yako, tumeona fadhili zako, tumeuona uweza wako, tumeyaona matendo yako Yesu, tunasema asante.
Umetupitisha katikati ya amani, umetupitisha katikati ya misukosuko, lakini Bwana, fadhili zako zimetanda katikati ya familia, fadhili zako zimetanda katikati ya watoto, fadhili zako zimetanda katikati ya kazi.
Asante Yesu. Asante Yesu. Rapa shakaredo sikatayada bahaya.
Yesu, ni nani aliye kama wewe? Yesu, ni nani aliye kama wewe?
Kobrahanda kalibrahande lavrahanda.
Namna ulivyotutoa katika mashimo yaliyokuwa na mbwa mwitu, waliokuwa wanyama wakali, waliokuwa simba wananguruma.
Selevra koshaparida zokele barato kopazeti adabaziata. Mesha pakata kayadabaziata haya.
Baba umetukinga, Baba umetulinda sisi na familia zetu.
Rete zeke de balibrahanda. O rate shekele barato zadibahanda.
Usiku wa leo hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kunyamaza.
Yezata kasaka de bahanda. Kojele baradi katiada bazita haya.
Yaliyotukatisha tamaa ndani ya mwezi mzima, Yesu, yalikuwa ni mengi, Yesu, yalikuwa ni mengi, yaliyotuweka chini yalikuwa ni mengi, lakini Bwana, kuna namna ulitupa amani, kuna namna ulitupa imani, kuna namna ulitupa tumaini.
Yesu asante, umetutetea Yesu, umetufanyia nafasi Bwana, ulitusaidia Bwana, ulituwezesha Bwana, ulitukinga Bwana. Rataka sekele barado shetayanda ikosale barade kosheteredia zataya arata shada bazita inde aratoko pazele baradi kasata haya eze shali barado kesatiradia haya.
Yesu, tuseme nini mbele zako? Yesu, tuseme nini mbele zako? Yesu, asante. Tumekuona ukijibu maombi yetu yote, tumekuona ukitusaidia, tumekuona ukitutokea, tumekuona Bwana ukitutazama katikati ya kila jambo.
Thank you, Jesus.
Macho yako hayawahi kuondoka kwetu, macho yako hayajawahi kuondoka kwetu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Rapako sekeredi kalibarado sitaya.
Baba, tulitembea katika barabara, tulitembea katikati ya mikoa, tulitembea katikati ya vijiji, lakini Bwana haukuacha hata ukucha wetu upate ajali, haukuacha hata ukucha wetu ujeruhiwe.
Oh, zakate kerede kozida bahaya. Rikoli barato kosia katakalia bazakata yafakorade kolibarado saya riaka libarato zekedaba aya.
Yesu, ni nani aliye kama wewe? Yesu, ni nani aliye kama wewe?
Yazapare de kosita yadaba aya yekole barato zekedeba aya.
Barabara walizopita wengine wakaumia, barabara walizopita wengine wakafa, lakini Bwana sisi umetusitiri, lakini Bwana sisi umetupa neema, umetupa kibali.
Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante kwa mwezi mzima.
Baba, tunashuka mpaka nchi, tunajinyenyekeza chini ya miguu yako, tukikwambia Bwana, hakika fadhili zako zimekuwa za milele kwetu, hakika fadhili zako zimekuwa za milele kwetu.
Asante kwa mwezi mzima. Asante kwa jinsi ulivyotusaidia. Asante kwa jinsi ambavyo ulitutunza. Asante kwa jinsi ambavyo ulitulisha. Asante kwa jinsi ambavyo ulitunywesha. Uliponya maji yetu, uliponya vyakula vyetu, uliponya hewa yetu, ulitusaidia kazini, ulitupa hekima, ufahamu na maarifa, ulitufundisha, ulituonyesha njia tupasayo kuiendea, ulitushauri jicho lako likitutazama mwezi mzima, ulituongoza.
Umetutetea kazini, umetutetea kwenye vita tulizozijua na vita tusizozijua. Yesu umetusaidia. Retomanda kataya zekora manda kataya, maadui zetu kwenye kazi, maadui zetu kwenye biashara hawakupata vicheko, hawakupata vicheko, kwa kuwa Bwana ulistiri aibu zetu, ulistiri makosa yetu.
Ramakosia kalibarado kosita haya yakolabra ande kosaya riata kasikalabarado kesita anda yerade koshati daba anda kopareto ziakalibarada.
Rakona manda kataya zekede breda mande. Baba, sio kwa uweza, Baba, sio kwa nguvu, ila ni mkono wako umetubeba, ni mkono wako Bwana umetuchika, ni mkono wako Bwana umetuchukua hatua kwa hatua, hatua kwa hatua.
Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante. Asante kwa ajili ya Reaching Out Destinies. Asante kwa ajili ya madhabahu ya Reaching Out Destinies. Asante kwa ajili ya wema wako kwenye madhabahu.
Yesu, tuseme nini?
Asante kwa nguvu zako kwenye madhabahu.
Yesu, tuseme nini?
Rata shaka pataka deba aya redosaka palibarado sheta anda yekoziada barida ziata yako akataya
Asante Bwana, asante Bwana. Reko satamande yakora manda kataya. Mahali popote ulipo, endelea kumwambia Yesu asante kwa kukupa stara, alivyokustiri, alivyokusaidia, alivyofunika aibu zako, alivyofunika magumu yaliinuka, maneno ya kukukatisha tamaa yalikuja kama mshale unaorushwa mchana, yalikuja kama moto ili yakuweke chini, lakini Yesu alikubeba, lakini Yesu alikubeba.
Yekorade kosaya liropakataya zikaparedo zakataya lebarodo bolida inde kashapakatakarida zataya yekoshadikataya rapakosiakasiala baanda. Yesu sante, Yesu asante, Yesu asante.
Yatomanda kataya.
Ayarada bashakatae yasushele baradokosaya ayakarado shekataya retuziakataya redokosia kazikataya rekoliba anda kosaya retejede bazina anda ayasashata redokozina yasushereba anda yeredekosaya riakasata yadebaya rabako debekesina inde rete sheke deba anda kosia yasushere de kosina anda rinada kosea ande sheta aya rio seketaya izokapataya Baba orida kusia.
Baba, tuseme nini? Kuna wakati tunakosa maneno, kila tukitazama namna ulivyotusaidia, mishahara yetu haikutosha kutunza familia, fedha zetu hazikutosha kutunza watoto, hazikutosha e Bwana, hazikutosha kulisha familia, lakini Bwana ulitusaidia, hatukulala na njaa, ulitusaidia, ulifunika aibu, ulifunika mapungufu, ulifunika madeni yetu. Bwana, umefanya njia pasipo na njia. Rekede basaya yakona manda kataya rekoto satabrede bahaya yetomanda rekesete bahaya. Haikutosha kufanya miradi, haikutosha ye Bwana, haikutosha kufanya Lakini Bwana ulifanya namna, ulifungua milango tusiyoijua, uliinua watu tusiowajua.
Sashainda Ripakusa Shana Manda Redo Osataya Ikataya Dabaya Rato Jelebra de Kesiande Reto Koziataya Yezirato Kele Baradizatayanda.
Rekene bahaya manda zete brede basia. Baba, ni nani aliye kama wewe? Baba, ni nani anayeweza kufanya namna hii kama sio wewe?
Oh Yesu asante, Yesu asante.
Kama sio wewe, kama sio wewe, ni nani Yesu angeweza kutusaidia kama sio wewe Yesu?
Tumeuona wema wako, tumeona nguvu zako, tumeona matendo yako, tumeona fadhili zako, tumeona uvuli wako Yesu, asante.
Kama sio wewe Yesu, Baba, kama sio wewe. Rekesita mande. Baba, tumekuja kukwambia tukitazama huu mwezi namna tulivyopita, mkono wako umehusika.
Hey, Yesu asante.
Asante kwa malaika uliowaachia kwa watoto wetu.
Asante Baba, asante Baba, asante Baba.
Baba, uliwalinda. Baba, uliwatunza juu ya watu wabaya, juu ya hatari tulizoziona Baba na tusizoziona.
Rabadekesaya. Ezianda kosina baanda kosaya rede koshabarado kosina libarato shanda kosaya yezetere de kosaya riata kalibaradosia iazani kalibarade kesaya rapakata kaleba anda rekota kalaba
Rekesetebeye rakona mande zekene bahanda. Baba, ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe? Rekosata manda yekoramanda, jicho lako lilikuwa kwenye miji yetu, jicho lako lilikuwa kwa watoto, jicho lako lilikuwa kwenye biashara, jicho lako lilikuwa kwenye kazi. Rekoto brada basaya.
aya riasikataya razo haya razo haya rehata kelebaradosaya.
Yesu umetubeba, Yesu umetubeba, mkono wako umetubeba, mkono wako umetubeba, mkono wako umetubeba. Nasi tunakuambia asante, nasi tunakuambia asante.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Rekosata bradamanda yekora badabasia rekesia na mande.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Tunatamani tujue ya kwamba tunakushukuru, tunatamani tujue ya kwamba tunaheshimu ulichokifanya kwenye maisha yetu.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Jesus. Arade koshata da balebra deseta inda azashata ya da bazita haya redo kosele barade shata inda riparato zeke de balarato zedia sashait arapakata ya da bazina inde lebarato shede barida ziaza labranda asiata ya kalibra anda kosaya repadaka ziata inda rikozada bale barado kosiata ya jabara de kolibarada ziata ya kazada baanda repajada bazita haya redo kosianda azahaya kadabahaya.
Rekesida mande rekoto brada basaya rekene manda kataya rekosita brede mande. Baba ulitusimamisha, Baba ulitusimamisha, Baba ulitusaidia. Rekosata mande yakoramanda zeto brada basia asekedebebebebe yakoramanda kataya rekene manda, katikati ya bonde la uvuli wa mauti, katikati ya magonjwa, katikati ya madhaifu, katikati ya taksi retomanda, katikati ya usaliti, Baba ulikuwepo, Baba umetusaidia, Baba umetutia moyo. Rekene manda zekede bayatamande, umeponya magonjwa yetu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Rekesita brede mande rekosata brada basaya
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
yekoramanda zeketaya. Mkono wako umetubeba, mkono wako umetubeba.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa hii tukiwa kwenye uwepo, natamani yasiwe maneno matupu tu mbele za Bwana. Tusogeze sadaka zetu mbele za Bwana za kumshukuru, za kumwambia Baba, haya maneno hayaendi hivi hivi, yanaenda na sadaka hizi tunazoziachia kwenye uwepo wako saa hii. Manda kataya, mahali popote ulipo, andaa sadaka yako. Kwa kadri unavyomwambia Mungu asante, ndivyo ambavyo unaonyesha unyenyekevu, ndivyo unavyomuonyesha Mungu ya kwamba unathamini nafasi yake na ya kwamba hujasahau
Ah,
ya kwamba hata wewe kuishi ni yeye anahusika sana, hata wewe kupumua ni yeye anahusika sana.
ah,
Manda kataya zeto brede manda.
ah, ah,
Unapomwambia asante, unamwambia Yesu ya kwamba Mungu, agano lako ulilofanya na mimi na uliloniambia ya kwamba hutaniacha, nimekuona ukiimarisha hilo agano.
ah,
Manda kataya, yeye aliyeahidi hata kuacha, ni yeye ambaye ametufikisha mwisho wa tarehe 30.
ah,
Manda kataya, ametufikisha, hajatuacha njiani, hajawapa watu Watuchukiao kicheko, hajawapa waliokuwa wametutegea tanzi kicheko.
ah,
Manda kataya, inua sadaka yako mbele za Bwana. Redo manda zeketaya.
Thank you, Jesus.
Sijajua kama Rose yuko katikati yetu.
Haya sana baya.
Natamani tumwazimishe Bwana na hizi sadaka.
Yesu, asante.
Baba, watoto wako saa hii tumekuja kwenye uwepo wako,
Asante Yesu.
ila tukitazama ni namna gani umefanya hatuelewi.
Yesu, asante.
Milima ilikuwa mengi, magumu yalikuwa mengi sana kwenye njia,
Asante Yesu.
ubaya ulikuwa mwingi mno.
Asante Yesu.
Wakati mwingine tulilala hatukujua kama tutaamka, kwa sababu tuliona tumechoka.
Asante Yesu.
Lakini wewe ambaye ulikuwa umekusudia kutuamsha, ulitupa kuamka salama.
Rada shakataya namaya.
Na kila tulipoamka Baba, tuliuona utukufu wako,
Arisakataya.
tuliona ukitufariji. Usiku wa leo tunainua sadaka zetu mbele zako.
Asabaya siada.
Hizi ni sadaka za kukuambia Yesu, tunakushukuru.
Ayana kusiata.
Ulichotufanyia ni kikubwa sana. Namna ambavyo umelinda familia zetu, umelinda nyumba, umelinda kazi, umelinda biashara.
Ah. Ah.
Baba, adui alipita akatupepeta kama ngano, lakini wewe uliye mwaminifu uliiweka na uliifanyia miguu yetu nafasi.
Ah. Thank you, Jesus.
Baba, tunakuja na sadaka zetu, tunakuambia asante
Asante Yesu.
kwa kila vita ambayo umetupigania
Asante Yesu.
Baba, tulioijua na ambayo hatukuijua, tulioiona na ambayo hatukuiona.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Baba, itoshe tu kusema ya kwamba fadhili zako zimekuwa za milele kwetu.
Asante Yesu.
Umefanya njia pasipokuwa na njia.
Asante Yesu.
Katikati ya majangwa, Baba, umetufanyia kijito cha maji. Baba, hizi ni sadaka za kukuambia asante,
Asante Yesu.
cha kukuambia Mungu bado tunakuamini ya kwamba wewe ambaye umetusaidia kwa miezi 4 ndani ya huu mwaka, wewe ambaye umetushika katikati ya miezi 4 ya huu mwaka, Baba, hizi ni sadaka za kukuonyesha Yesu ya kwamba bado tunakuamini.
Asante. Asante Yesu. Ah.
Kwenye miezi 8 iliyoko mbele yetu, tunajua hutatuacha, maana umesema hata ukamilifu wa dahari hautatuacha.
Ah. Ah.
Sadaka hizi, e Bwana, zikakukumbushe uaminifu wako, zikakukumbushe upendo wako, zikakukumbushe ya kwamba sisi na nyumba zetu tunajua nafasi yako, na ya kwamba Mungu wetu hakuna ambaye anaweza kuichukua nafasi yako kwenye maisha yetu. Baba, tunapozitoa sadaka hizi tunazilaza kwenye madhabahu ya kuhani mkuu ambaye ndiye Yesu Kristo. Baba, tunakuomba kila utakapotazama matokeo ya sadaka hizi, kila hizi sadaka zitakapotumika kufanya kazi yako Baba, zitakapotumika kugusa maisha ya watumishi wako, zitakapotumika kugusa ufalme wako Baba, tunakuomba ukatukumbuke. Na Mungu, sadaka zetu zikaonyeshe imani ya kwamba Yesu, hata sasa tunakuamini, hata sasa tunakupenda, hata sasa tunajua wewe ni baba yetu. Katika jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali popote ulipo na unatamani kutuma sadaka yako huu wakati, hakikisha unaituma kwa sababu tumeshaiombea. Na saa hii twende mbele za Bwana, tumwambie Mungu apite aturehemu. Tumwambie Mungu apite katikati ya huu mwezi. Yapo mambo yalitokea, mengine yalikufanya umwambie Mungu uko wapi, mengine yalikufanya utoke kwenye njia, mengine yalikufanya ukate tamaa, mengine yalikufanya uapize, mengine yalikufanya ukatoka kwenye njia. Usiku wa leo mwambie Yesu ni rehemu, ili Mungu atuamini tena na mwezi wa tano, ili Mungu atuamini tena na baraka za mwezi wa tano. Bado Mungu hajamalizana na wewe. Mandakataya reto brede basia katabradamande.
Kushabe anda kosita radia zata aya. Libaradia kasate da bahando kosiata rida ziasasha inde.
Baba, neno lako linasema pita utuchunguze
Merado kapazata aya kolibra de kasiata inde.
ndani yetu na uone kama kuna njia yoyote inayoleta majuto.
Arabakasakataya kolebra ande kosate radia zata aya.
Baba, kila tunapotafakari ndani ya siku 30 hizi, e Bwana, zipo njia ambazo tumeenenda ambazo haziko sawa.
Aya kosina maanda kosita ridosaya redosh atakasita kasia zakotaya.
Baba, tunajua yapo makosa.
Merado shakapazata yadabalia zata yadabaaya.
Baba, tunajua zipo dhambi ambazo Bwana ukizitazama yamkini zinakufanya usituamini kwa ajili ya mwezi wa tano.
Repa kasado balibaradia zata inde. Mashabahangra tesheteredia zata inda.
Baba, tunaomba rehema. Baba, tunaomba toba, turehemu na tusamehe mahali popote, e Bwana, ambapo unaona dhambi, unaona uovu, unaona makosa.
Ala baradia zeshenita ridazia sashi. O varabahanda kosita ridazia zashainde. Kalabranda kosita ida bahaya.
Baba, tunaomba uturehemu.
Kolabrade kosasheda barida ziataya.
Baba, tunaomba utusamehe kila maneno ambayo Bwana tulijitamkia ndani ya mwezi wa 4 kwa sababu ya majaribu, kwa sababu ya dhiki, kwa sababu ya njia tulizopita.
Kobarade kolabahanda kosita haya. Kaza shapa redikata yada bahaya. Kosakata yada baziko laparito zade baanda.
Tunaomba uturehemu Baba, tunaomba utusamehe ikiwa kuna chochote kilichosimama kwenye ulimwengu wa roho kinachofanya Bwana ukitutazama, ukituangalia, ukiangalia familia, ukiangalia watoto, ukiangalia kazi, ukiangalia biashara, ukiangalia ndugu zetu, unasema hapana, huwezi kutupa nafasi.
Eya sushekete anda ripa kalabarade sakataya reto zanima libaradia kusinia esa shapa kataya dabazataya. E Yesu, e Yesu, achilia rehema. E Yesu, achilia rehema. E Yesu, achilia rehema. E Yesu, achilia rehema.
Baba, tunaomba rehema. Baba, tunaomba rehema.
Achilia rehema Yesu.
Baba, tunaomba rehema.
Achilia rehema Yesu.
Rehemu kila udhalimu, rehemu kila uovu, rehemu kila dhambi zinazopiga kelele kwenye malango ya familia, zinazopiga kelele kwenye malango ya kazi, zinazopiga kelele kwenye malango ya nyakati, kwenye malango ya majira, zinazosema huwezi kutusaidia, huwezi kutusaidia.
Achilia rehema Yesu. Achilia kila rehema Bwana. Achilia kila rehema. Rehema Baba, rehema. Rabaziko take dabaaya. Let your mercy prevail, O God. Let your mercy prevail, O God. Let your mercy, let your mercy, let your mercy, let your mercy.
Baba, tunaomba rehema zako, tunanyunyiza damu yako ndani ya siku 30, tunanyunyiza damu yako ndani ya siku 30.
Rapa shakataya. Oh, yana manda koperate kezataya.
Kila njia iliyojaa majuto, kila njia iliyojaa unajisi, kila dhambi, kila kikao, kila mtu ambaye yuko kwenye maisha yetu ambayo Bwana amesababisha zuio, Baba, tunanyunyiza damu yako, tunanyunyiza damu yako ya utakaso, tunanyunyiza damu yako ya utakaso.
Alibarato shadiato. Azabarato zekeda baaya. Iya seketa karadosaya. Yezada barina. Itaya koda baita inde.
Mwambie Mungu apite akutakase kila mahali.
Oh, Yesu, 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 pita kila mahali, pita kwenye maisha yetu, pita kwenye malango yetu, pita kwenye familia zetu, pita kwa watoto.
Mwambie Mungu apite akutakase kila mahali. Chochote kilichokaa, chochote kilichosimama, chochote kilichokaa ambacho hakifanani na yeye, mwambie Yesu ni rehemu, mwambie Yesu nisamehe, ili uniamini tena, ili unisaidie tena, ili univushe tena, ili unijibu maombi yangu.
Rapakalebatadekesa aya. E Zaratokele baradia zataida likorado bazatahaya yazakataya da barida zikotaya libaraka ziakasesha da barido ziakataya limakasahaya amakoriato zidia bazata haya ratokele baradia zataida yazadabaya kole baradia za shaida ezekaliande yezekalianda yezakalianda
Mwambie Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu. Kama nilitumia muda vibaya, Baba tunapita kwenye muda, Baba tunapita kwenye muda. Jambo lolote ambalo tumelitenda, ambalo tumelifanya katikati ya mwezi wa nne, ambalo Bwana liko kinyume na nyakati, liko kinyume na majira, Baba tunaomba rehema, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye mbingu ya pili, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye kila majira, kwenye kila nyakati ambazo Bwana tumepishana nazo mwezi wa nne na miezi minne iliyopita. Baba tunaomba rehema, Baba tunaomba rehema, tunaomba rehema e Bwana, uturehemu, ututakase.
azadaba aya.
Reko satamande rekota breda basaya rekede bahaya manda zeketaya rekosita brede bahande rekosata.
Oh, yake saba anda kusita aya leradishata aya yezala baradia kataya rekasaya yakozataida aya radeshaka anda yeratashakaya
Usikubali, ng'ang'ana na Mungu, ng'ang'ana na Mungu, mwambie Mungu, sikubali kuvuka mwezi na uovu, sikubali kuvuka mwezi jinsi nilivyo. Baba pita nikague, Baba pita nikague, nitakase kwa damu yako, nipe nafasi nyingine, nipe nafasi nyingine, nisaidie tena, nisaidie tena.
yekorade bazata aya yazada baziekote aya zikatia yasakotia na yasai arade bosaketaya
Manda kata brada basaya. Usinyamaze mbele za Bwana.
azekarade zatiadaba
Unapomwambia Mungu ni rehemu, maana yake unamwambia Mungu nihurumie.
yakasiakataka bazakatia
Unamwambia Mungu nihurumie mimi tena.
yazakareda anda
Unapomwambia Mungu rehemu familia, maanake unamwambia Mungu ihurumie familia yangu tena, tusaidie tena.
lebrade kasiakasagazeta
Manda kata brada basaya.
ayazakasa
Baba, tunaomba rehema zako Baba, tunaisii damu yako iliyomwagika pale msalabani, ambayo Bwana ilitutakasa, ambayo ilitupatanisha na msalaba.
rado shaketa yakase
Baba, chochote ambacho kinapita kwenye familia, ambacho kinapita kwenye uzao, ambacho kinapita kwa watoto, ambacho kinapita kwenye kazi, Baba ninakuomba damu yako e Bwana ikapite, ikanipatanishe na msalaba, ikanipatanishe na msalaba, ukanikubali tena, ukanisikie tena, ukanisaidie tena, ukanisamehe tena, ukaniamini tena.
sabata kasakatia.
Baba, sina mwingine, wewe ndiye ninayekutegemea. Wewe usiponisamehe, wewe usiporehemu nyumba yangu, wewe usiporehemu utumishi wangu, Baba, usiporehemu huduma, hakuna mahali tunaenda, hakuna mahali tunavuka. Yesu turehemu, Yesu tusaidie, usituache, usiache tukavuka na uovu, usiache tukavuka na makosa, usiache tukavuka Baba, tukavuka tukiwa jinsi tulivyo. Baba turehemu. Manda kataya zeto brede basaya. Baba, neno lako umesema ikiwa dhambi zetu zitakuwa nyekundu kama damu, wewe utazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Baba, tunakushukuru kwa rehema zako nyingi na namna ambavyo umetutakasa na namna ambavyo umetukubali tena. Asante e Bwana kwa ajili ya utakaso, kwa ajili ya utakaso kwenye ardhi zetu, kwenye mbingu zetu. Asante kwa utakaso unaopita kwenye mbingu zetu, kwenye mbingu za kwanza utakaso unapita, kwenye mbingu za pili utakaso unapita. Asante Bwana, umetakasa tena majina yetu, umetakasa tena majina ya watoto wetu, umetakasa tena majina ya biashara zetu, umetakasa tena majina ya wito wetu. Asante Bwana Yesu. Maandakataya, maana sasa unasema unapoturehemu unatusaidia. Asante kwa kuwa tunajua usiku wa leo utatusaidia tena tunapoingia kwenye majira mengine, tunapoingia kwenye uwepo mwingine, tunapoingia kwenye mwezi wa kukuona uzuri wako na upendo wako, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen. Na kukaribisha sana katika ibada hii ya kuvuka mwezi, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya session ambayo imepita ya shukrani, na sasa tunapoendelea na session zinazofuata, Natamani sana kwenye moyo wako na kwenye mazingira yako, sawasawa na hizi dakika ambazo umezitenga za kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Kiu ya Mungu ni kuona haujautumia muda wako bure. Ng'ang'ana usiku wa leo, dakika hizi na sekunde hizi zisiwe ni bure, zikuvushe wewe na familia yako, zikuvushe wewe na nyumba yako, zikupe hatua mpya katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Karibu mtumishi wa Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda na mtumishi Queen ameshatangulia kusema mengi hapo mbele, ratiba inayofuata sasa hivi ni ratiba ya kujiweka wakfu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kinachofuata sasa hivi ni kujiweka wakfu sisi, na neno linalotuongoza kwenye kujiweka wakfu, Bwana Yesu asifiwe, ni Walawi 27 mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, pamoja na hayo hakitauzwa wala kukombolewa kitu chochote kilichowekwa wakfu, ambacho mtu amekiweka wakfu kwa Bwana katika vitu vyote alivyo navyo, kama ni mtu au mnyama au kama ni shamba la milki yake. Kila kitu kilichowekwa wakfu ni kitakatifu sana kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sema: Baba, katika jina la Yesu,
Amen. Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
asante kwa neno lako.
asante kwa neno
asante kwa neno lako.
Nami kama kuhani wako
lako.
Nami kama kuhani wako
Nami kama kuhani wako
ninasimama na damu yako kwa jina la Yesu,
nasimama na damu yako kwa jina la Yesu,
ninasimama na damu yako kwa jina la Yesu,
kwa ajili ya kujiweka wakfu mimi mwenyewe,
kwa ajili ya kujiweka wakfu mimi mwenyewe,
nafsi yangu,
nafsi yangu,
roho yangu,
roho yangu,
mwili wangu,
mwili wangu,
nafasi yangu ya kikuhani,
nafasi yangu ya kikuhani,
nafasi yangu ya kifalme,
nafasi yangu ya kifalme,
nafasi yangu ya uwana,
nafasi yangu ya uwana,
ninaiweka wakfu kwako Mungu uliye hai,
ninaiweka wakfu kwako Mungu uliye hai,
kwa ajili ya utumishi wa mwezi Mei.
kwa ajili ya utumishi wa mwezi Mei,
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
ninajiweka wakfu na kila kitu nilicho nacho.
najiweka wakfu na kila kitu nilicho nacho.
Nakupa dakika 2, jiweke wakfu, kila kitu chako kiweke wakfu.
Manda zata brada basaya.
Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninajiweka wakfu mimi mwenyewe.
Baba, kwa damu ya Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, ninajiweka wakfu mimi na mazingira yangu yote, naweka wakfu ardhi zangu zote, naweka wakfu madhabahu yangu ya hapa nyumbani, naweka wakfu madhabahu yote ya nyumbani kwangu, naweka wakfu wote watendakazi wote.
Naweka wakfu mazingira yangu yote. Naweka wakfu watu wote wa kasaiko yangu yote. Naiweka wakfu madhabahu ya Reaching Out Destinies. Naweka wakfu, Mungu wa neema, watu wote wanaoabudu pamoja nasi mahali hapa. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, tunaweka wakfu watendakazi wote. Tunaweka wakfu madhabahu ya watendakazi. Tunaweka wakfu kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Baba, ninaweka wakfu, e Bwana, mume wangu ninamuweka wakfu, watoto Bwana ninaweka wakfu, Baba ninaweka wakfu kazi, Baba ninaweka wakfu biashara, Baba ninaweka wakfu ardhi zangu zote, kila milki ulionipa e Bwana ninaziweka wakfu, magari yote naweka wakfu, kila chombo cha usafiri ulichonipa e Bwana kutumia ninakiweka wakfu mbele zako Baba, ninakiweka wakfu mbele zako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila ulichonipa kumiliki, kila ulichonipa kutawala, Baba ninakiweka wakfu.
Ninaweka wakfu uhusiano wangu na Queen kwa Bwana. Tunaweka wakfu kwa damu ya Yesu utumishi wetu kwa Bwana. Tunaweka wakfu kwa Bwana. Tunaweka wakfu kwa Bwana. Tunaweka wakfu kwa Bwana watu wote walioko karibu nasi. Tunaweka wakfu kwa Bwana Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Afya zetu tunaziweka wakfu kwa Bwana. Maisha yetu tunaweka wakfu kwa Bwana. Muda wote wote kwa mwezi Mei tunaweka wakfu kwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kazi zetu za mikono, vipato vyetu tunaviweka wakfu kwa Bwana. Kapu na chombo cha kukandia unga tunakiweka wakfu kwa Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Nyumba tunazoishi tunaziweka wakfu kwa Bwana.
Nyumba yangu, mtoto wangu ninamweka wakfu, afya yake ninaiweka wakfu kwa Bwana, vyakula vyote ambavyo Bwana vitaingia ndani ya mji, Baba ninaviweka wakfu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Watendakazi wanaotusaidia kazi nyumbani tunaweka wakfu kwa Bwana. Kila tunachosuhusu, biashara zetu, wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye biashara tunaweka wakfu kwa Bwana. Vyombo vya usafiri tunavyovitumia tunaviweka wakfu kwa Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ninaiweka wakfu akili yangu, ninaweka wakfu moyo wangu, ninaweka wakfu hisia zangu, ninaweka wakfu uhusiano wangu mimi na wewe, kila mahusiano yaliyo mema Baba ninayaweka wakfu, ninayaweka wakfu kwa Bwana.
Tunaweka wakfu kwa Bwana kila kilichojaa kwenye nyumba zetu, kila kinachozunguka nyumba zetu, mali zetu zote tunaziweka wakfu kwa Bwana kwa damu ya Yesu.
E Bwana, zikatumike kwa Bwana, zikawe upande wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunaziweka wakfu kwa Bwana kwa damu ya Yesu, kwa ajili ya utumishi wa mwezi Mei, kwa ajili ya utumishi wa mwezi Mei, kwa ajili ya utumishi wa mwezi Mei, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Riko satamanda kataya rekozelebrede manda zekoromanda kataya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda tunaenda mbele.
Amen.
Tunaenda kuweka wakfu mwezi Mei kwa Bwana. Sema: Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
asante kwa zawadi ya mwezi Mei.
asante kwa zawadi ya mwezi Mei.
Kwa imani katika jina la Yesu,
Kwa imani katika jina la Yesu,
na kwa damu ya Yesu,
na kwa damu ya Yesu,
na kwa njia ya Roho Mtakatifu,
na kwa njia ya Roho Mtakatifu,
ninaingia mwezi Mei kwa damu ya Yesu.
ninaingia mwezi Mei kwa damu ya Yesu.
Mwezi Mei, sikia sauti ya Bwana.
Mwezi Mei, sikia sauti ya Bwana,
Na dakika zako na sekunde zako,
na dakika zako na sekunde zako,
na masaa yako na usiku wako na mchana wako.
na usiku wako na mchana wako katika jina la Yesu.
Pokea damu ya Yesu Kristo ya kukuweka wakfu.
Pokea damu ya Yesu Kristo ya kukuweka wakfu.
Ninakuweka wakfu kwa Bwana kwa damu ya Yesu. Weke mwezi Mei wakfu kwa Bwana.
Ninauweka wakfu kwa Bwana.
Marapa shaka talabazia kalebra deko saya.
Reto manda rekeketaya.
Baba, katika jina la Yesu, tunauweka wakfu mwezi Mei kwako Bwana.
Baba, kwa damu ya Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, tunauweka wakfu mwezi Mei kwa jina la Yesu.
Tunauweka wakfu kwako Mungu uliye hai. Mwezi Mei tunautenga kwa ajili ya kusudi la Mungu.
Tunauweka wakfu mwezi Mei kwa jina la Yesu. Kila wiki zote nne za mwezi Mei, Baba, tunaiweka wakfu wiki ya kwanza.
Tunautenga kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tunautenga kwa ajili ya kupitisha mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu. Tunautenga kwa ajili ya kupitisha fadhili za Bwana kwenye maisha yetu.
Baba, tunaiweka wakfu wiki ya pili. Baba, tunaiweka wakfu wiki ya tatu.
Mwezi Mei, kwa damu ya Yesu Kristo ya kukuweka wakfu, tunakuweka wakfu sahihi, tunakuweka wakfu sahihi, tunaweka wakfu malango yako ya kuingia, tunaweka wakfu malango yako ya kutoka, tunakuweka wakfu kwa Bwana, tunakuweka wakfu kwa Bwana, na sekunde zako na dakika zako na masaa yako, tunakuweka wakfu, na usiku wako na mchana wako, tunakuweka wakfu, tunakuweka wakfu, tunakuweka wakfu kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Baba, tunaiweka wakfu wiki ya nne. Baba, tunapita katika siku, Baba, kuanzia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, tunaiweka wakfu. Siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita tunaiweka wakfu. Siku ya saba, siku ya nane, siku ya tisa, siku ya 10, Baba, tunaiweka wakfu. Siku ya 11 tunaiweka wakfu. Siku ya 12, Baba, tunaiweka wakfu.
Tunakutenga kwa kusudi la Mungu juu ya maisha yetu, tunakutenga kwa kazi ya Bwana juu ya maisha yetu, tunakutenga kwa ajili ya kututetea kwa damu ya Yesu, tunakutenga kuwa mtakatifu kwa Bwana.
Siku ya 13 tunaiweka wakfu. Siku ya 14 tunaiweka wakfu. Siku ya 15, Baba, tunaiweka wakfu.
Wewe ni mtakatifu kwa Bwana kuanzia sasa.
Siku ya 16 tunaiweka wakfu.
Mwezi Mei mwaka 2026, kwa damu ya Yesu, wewe ni mtakatifu kwa Bwana, wewe ni mtakatifu kwa Bwana, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu,
Siku ya 17, siku ya 18, siku ya 19, siku ya 20, Baba, ninaziweka wakfu kwako. Siku ya 21, siku ya 22, siku ya 23, siku ya 24, siku ya 25, siku ya 26, ya 27, ya 28, ya 29, 30 na 31.
katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu,
Baba, tunaziweka wakfu Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Yako nonondo kataya. Amen.
Tunaenda kuchukua kipengele cha wajawazito, na hapa kipengele cha wajawazito nataka tudili na wajawazito wa aina nyingi. Kuna watu wana ujauzito wa vitu ambavyo viko ndani yao wanatakiwa wavizae. Kuna watu ambao wana ujauzito wa vitu vya kiroho.
Amen.
Kuna watu wana ujauzito kabisa wa watoto wana ujauzito wa watoto wako tumboni. Kuna wajawazito wa biashara.
Amen.
Kuna wajawazito wa makusudi ya Mungu yako ndani yao, wanatakiwa tuyatunze ili yaweze kuwa nurtured sawa sawa kwenye ulimwengu wa roho.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sema: Baba, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu,
Amen. Baba, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu,
ninaiachilia damu ya Yesu Kristo ya kuweka wakfu
ninaiachilia damu ya Yesu Kristo ya kuweka wakfu
chochote nilichobeba ndani yangu
chochote nilichobeba ndani yangu
kama ujauzito wa kiroho,
kama ujauzito wa kiroho,
na yeyote kati yetu ambaye ni mjamzito
na yoyote kati yetu ambaye ni mjamzito
kwenye damu na nyama,
kwenye damu na nyama,
Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai,
Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai,
tunamweka wakfu kwa Bwana kuanzia sasa,
tunamweka wakfu kwa Bwana kuanzia sasa,
kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tunaweka wakfu miezi iliyobaki kujifungua hiyo mtoto.
Tunaweka wakfu miezi yote iliyobaki kujifungua huyo mtoto.
Tunaweka wakfu kwa Bwana mtoto aliyeko tumboni,
Tunaweka wakfu watoto wote walioko tumboni,
iwe ni wa kiroho au watoto wa kimwili.
iwe ni watoto wa kiroho au watoto wa kimwili.
Mimba zote zilizobebwa za kiroho na za kimwili
Mimba zote zilizobebwa za kiroho na za kimwili
tunaziweka wakfu kwa Bwana kwa jina la Yesu.
tunaziweka wakfu kwa Bwana kwa jina la Yesu.
Tunazitenga kwa ajili ya kusudi la Mungu aliye hai kwa jina la Yesu.
Tunazitenga kwa ajili ya kusudi la Mungu aliye hai kwa jina la Yesu.
Tunaweka wakfu kwako na kwa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo aliyowabeba.
Tunaiweka wakfu na watoto wako kwa jina la Yesu.
Tunaweka wakfu muda wote wa ujauzito wako kwa damu ya Yesu.
Tunaweka wakfu muda wote wa ujauzito kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Tunaweka wakfu mazingira yote unayoishi kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Tunaweka wakfu mazingira yote wanayoishi kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sasa kwenye eneo la watoto.
Amen.
Jitahidi kila mtu aliyeko mahali hapa aombe.
Amen.
Hata kama bado hujaolewa, ombea, weka wakfu watoto. Una watoto wa ndugu zako, una watoto wa jamaa zako, una watoto ambao unategemea pia.
Amen.
Anza kuweka kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Sema Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika damu ya Yesu.
Tunaiachilia damu ya Yesu Kristo ya kuweka wakfu.
Tunaiachilia damu ya Yesu Kristo ya kuweka wakfu.
Kwa imani naweka mikono yangu juu ya watoto wangu wote.
Kwa imani ninaweka mikono yangu juu ya watoto wangu wote.
Ninaweka wakfu watoto wangu wote kwa Bwana kwa damu ya Yesu.
Ninaweka wakfu watoto wangu wote kwa Bwana kwa jina la Yesu.
Naweka wakfu watoto wangu wote kwa Bwana kwa damu ya Yesu.
Ninaweka wakfu watoto wangu wote kwa Bwana kwa jina la Yesu.
Watoto wote wa ndugu zangu ninaowaombea,
Watoto wangu wote wa ndugu zangu ninaowaombea,
ninaweka mikono yangu juu yao kwa imani kwa damu ya Yesu.
ninaweka mikono yangu juu yao kwa imani kwa jina la Yesu.
Ninawaweka wakfu kwa Bwana kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ninaweka wakfu kwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Watoto wa kiroho, watoto wa kiroho waliozaliwa kwenye katikati ya mazingira yetu.
Watoto wote wa kiroho waliozaliwa katikati ya mazingira yetu,
Watoto biashara,
watoto biashara,
watoto ndoa, watoto mahusiano,
watoto ndoa, watoto mahusiano,
watoto wowote ambao wako kwenye mazingira yetu,
watoto wote ambao wako kwenye mazingira yetu,
tunawaweka wakfu kwa Bwana kwa damu ya Yesu.
tunaweka wakfu kwa Bwana kwa damu ya Yesu.
Tunawatenga kwa ajili ya kusudi la Bwana
Tunawatenga kwa ajili ya kusudi la Bwana
katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Tumeomba na kuamini.
Tunaomba na kuamini.
Amen. Tunaingia kwenye kipengele cha kushiriki meza ya Bwana.
Amen.
Tunaprogram meza ya Bwana dakika 10 kabla ya Passover. Haleluya. Chukua meza ya Bwana. Jitahidi usilale. Chukua meza ya Bwana. Haleluya. Inua mkate wako juu. Bwana Yesu, kila mtu ameshainua mkate wake juu. Tuwe pamoja ili tuende pamoja, tufanye kila kitu kwa pamoja. Kama amen, naomba nisikie amen.
Amina.
Haleluya. Umeshainua mkate juu. Baba, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Amina.
Asante kwa kuwa usiku ule ulitoa mkate ukisha kushukuru ukawapa wanafunzi wako ukaumega. Hebu mega, kata kama mara mbili. Ukisha kumega ukawapa wanafunzi wako ukisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kila mlapo kwa ajili ya ukumbusho wangu. Sema amen.
Amen.
Kisha unyanyua kikombe sasa juu.
Amen.
Kisha usiku ule ukakitoa kikombe, ukisha kushukuru ukawapa wanafunzi wako ukisema, twaeni mnywe kikombe hichi cha agano jipya damu yangu iliyomwagika kwa ajili yenu.
Amen.
Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ajili ya ukumbusho wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tazama huo mwili na hiyo damu.
Amen.
Huu ndio ule mwili wa Yesu Kristo uliopigwa mijeledi kwa ajili yako.
Amen.
Huu ndio ule mwili na ile damu iliyomwagika kwenye huu mwili wa Kristo.
Amen.
Huu mwili na hii damu ndio pale ambapo Yesu aliexchange, alichukua hukumu zako zote zikahukumiwa kwenye mwili wake.
Amen. Amen. Amen.
Kila hukumu inayoendelea kwenye maisha yako unayojua na usiyojua, huu mwili huu ulichukua hizo hukumu kwa ajili yako.
Amen.
Na unapoenda kushiriki huu mwili siku ya leo, unadhihirisha, una manifestation ya kwamba, na unapokea ule ushindi kwamba Yesu alichukua hukumu zako juu yake.
Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Utazame huu mwili na damu ya Yesu. Huu mwili ndio ule ambao ulipigwa mijeledi kwa ajili ya magonjwa yako. Unapoenda kushiriki huu mwili, unapokea ule mwili ambao kwa kupigwa ulipona.
Amen.
Sehemu yoyote ya mwili wako ambayo iko kwenye maumivu, iko kwenye magonjwa, iwe unajua au haujui, unapoenda kushiriki mwili na damu ya Yesu, tunatangaza uponyaji wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Tazama hii damu. Hii damu ni damu ya Mungu. Hii damu imebeba DNA ya Mungu, imebeba tabia za Mungu, imebeba nguvu za Mungu, imebeba sura na mfano wa Mungu. Unapoenda kushiriki hii damu, unaenda kupokea tabia za Mungu, unaenda kupokea ushirika wa damu ya Mungu. Damu ya Mungu inaanza kuzunguka kwenye damu yako. Damu isiyo na magonjwa, damu isiyo na tabia za asili, damu isiyo na tabia za ajabu, damu iliyojaa utakaso, damu yenye purification. Unapopokea hii damu, natangaza ya kwamba damu yako inatakasika kwa damu ya Yesu.
Amen.
Tazama huu mwili na damu ya Yesu Kristo. Huu mwili na damu yake ndio anaposema ndio mjumbe wa agano jipya iliyomwagika kwa ajili yetu. Huyu ndio mjumbe Yesu aliyejitoa kuwa mjumbe kwa ajili yetu, akafanyika upatanisho kati yetu na Mungu. Ule upatanisho ndio huu unaoshiriki leo. Ni kitu gani umefarakanishwa nacho? Unaposhiriki huu mwili na damu ya Yesu Kristo, chochote ulichofarakanishwa nacho kwa hila, Yesu Kristo anaingilia kati na kukurudishia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Hakikisha unasema amen. Haleluya.
Amen.
Anasema aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele ndani yake. Unapoenda kushiriki mwili na damu ya Yesu, unapokea uzima wa milele kwenye kila kiungo chako. Unapokea uzima wa milele kwenye kila eneo la maisha yako. Na tamka ya kwamba unaposhiriki mwili na damu ya Yesu, mito ya maji ya uzima iliyobeba uzima wa milele inabubujika na kuoverflow kwenye kila area of your life. Sema amen.
Amen. Amen.
Neno lake pia linasema ya kwamba kwenye Yohana 8:12 anasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe. Unaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, unamfuata Kristo kwa njia ya imani, na hutaenda gizani kamwe. Hutaenda kwenye giza la namna yote lililoandaliwa kinyume chako kwa jina la Yesu Kristo. Anasema bali utakuwa na nuru ya uzima. Unaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo aliye hai, pokea nuru ya uzima kwenye kila kiungo chako. Pokea nuru ya uzima kwenye ndoa yako. Pokea nuru ya uzima kwa watoto wako. Pokea nuru ya uzima kwenye ubongo wa watoto wako. Pokea nuru ya uzima kwenye seli nyekundu na seli nyeupe. Pokea nuru ya uzima kwenye figo na ini. Pokea nuru ya uzima kwenye moyo. Pokea nuru ya uzima kwenye mishipa ya damu. Pokea nuru ya uzima kwenye kongosho. Pokea nuru ya uzima kwenye utumbo mpana na utumbo mwembamba. Pokea nuru ya uzima kwenye uti wa mgongo. Pokea nuru ya uzima kwenye ubongo. Pokea nuru ya uzima kwenye neurons na ions. Pokea nuru ya uzima kwenye ngozi. Pokea nuru ya uzima kwenye mifupa. Pokea nuru ya uzima kwenye nyao za miguu yako. Pokea nuru ya uzima kwenye joints za mifupa yako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea nuru ya uzima kwenye ndoa. Pokea nuru ya uzima kwa watoto. Pokea nuru ya uzima kwenye mahusiano yako yote yaliyovunjika. Pokea nuru ya uzima kwenye kila kilichokufa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nuru ya uzima leo inagusa maisha yako, inagusa kila eneo lilokuwa limekufa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Nuru ya uzima. Yohana 1:4 anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ndio nuru ya watu. Kwa jina la Yesu Kristo ali hai, pokea nuru. Maana anasema ndani yake ndimo ulipokuwa uzima, na huo uzima ni nuru ya watu. Kwa kushiriki mwili na damu ya Yesu, kila kipengele cha maisha yako kilichokuwa kimezingirwa na giza kipokee nuru, kipokee nuru, kipokee nuru. Kila chemba ya akili yako iliyokuwa imezungukwa na giza na ipokee nuru. Kila chemba nafsi yako iliyokuwa imezungukwa na giza na ipokee nuru. Kila chumba cha moyo wako kilichokuwa kimezungukwa na giza na kipokee nuru. Kila chumba cha mwili wako kilichokuwa kimezungukwa na giza na kipokee nuru. Kila chumba cha ndoa yako kilichokuwa kimezingirwa na giza na kipokee nuru. Kila chumba cha mahusiano yako yaliyo mema kilichokuwa kimezungukwa na giza na kipokee nuru. Huduma yako iliyokuwa imezungukwa na giza na ipokee nuru kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Pia neno lake linasema wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote.
Basi Mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Huu mwili na damu ya Yesu ndio uliotolewa ili kutuweka huru. Kwa kushiriki mwili na damu ya Yesu Kristo aliye hai, natangaza uhuru kweli kweli. Natangaza uhuru kweli kweli. Kila mahali ulipokuwa huna uhuru, natangaza uhuru hapo. Natangaza uhuru hapo. Natangaza uhuru hapo. Damu ya Yesu Kristo aliye hai, unapoenda kushiriki mahali popote ambapo ulikuwa huna uhuru, natangaza uhuru hapo. Uhuru kwa watoto wako, uhuru kwenye ndoa yako, uhuru kwenye biashara yako, uhuru kwenye viungo vyako, uhuru kwenye tumbo lako la uzazi, uhuru kwenye kila gereza uliko umefungwa. Natangaza uhuru wako, natangaza kufunguliwa kwako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Amen.
Haleluya. Tuna dakika moja.
Amen.
Anasema bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Unaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo aliye hai, Yesu anafanyika kwako kuwa hekima, anafanyika kwako kuwa haki, anafanyika kwako kuwa utakatifu, anafanyika kwako kuwa ukombozi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tena anasema kwa kusudi, kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Natangaza kwa jina la Yesu, pokea fahari ya Bwana, pokea fahari ya kifalme, pokea fahari ya kikuhani, pokea fahari ya uwana kama mwana wa Mungu, pokea fahari ya kuwa Mungu, pokea fahari, pokea fahari yako, pokea fahari yako, pokea urithi wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natamka na kutangaza, unaposhiriki mwili na damu ya Yesu, unatoka mautini unaingia uzimani, unatoka mautini unaingia uzimani. Ndoa yako inatoka mautini inaingia uzimani, watoto wako wanatoka mautini wanaingia uzimani, tumbo lako la uzazi linatoka mautini linaingia uzimani, nyumba yako inatoka mautini inaingia uzimani, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen.
Sema Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
ninaposhiriki mwili na damu yako,
ninaposhiriki mwili na damu yako,
ninapokea kila ushindi
ninapokea kila
ulioshinda kwa ajili yangu
ulioshinda kwa ajili yangu
nilipokuwa ndani yako wakati unasulubiwa.
nilipokuwa ndani yako
Napokea wa ushindi,
wakati unasulubiwa, napokea huo ushindi,
napokea ushindi ulioshinda kwa ajili yangu
napokea ushindi ulioshinda kwa ajili yangu ulipoangikwa pale msalabani,
ulipoangikwa pale msalabani. Napokea ule ushindi ulioachilia pale msalabani
napokea ushindi uliopokea pale msalabani uliposema
uliposema imekwisha. Napokea ushindi ule ulioshinda kwa ajili yangu
napokea ushindi ule ulioshinda kwa ajili yangu uliposhuka kuzimu,
uliposhuka kuzimu. Napokea ushindi ulioshinda kwa ajili yangu
ninapokea ushindi ulioshinda kwa ajili yangu
ulioshinda baada ya kutoka kaburini. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
ulioshinda baada ya kutoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninavuka mwezi Aprili kwa damu ya Yesu.
Ninavuka mwezi Aprili kwa damu ya Yesu.
Ninavuka mwezi Aprili kuingia mwezi Mei kwa damu ya Yesu.
Ninavuka mwezi Aprili kuingia mwezi Mei kwa jina la Yesu.
Shiriki meza ya Bwana. Anaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Anaweza kusema asante Yesu, sema asante Yesu. Nena kwa lugha. Majaka paredi zakataya. Unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Makoshekerede kolia bahanda ikosia katea dabahaya. Mazarebele kotia kadia batahaya. Rio zakalibarote kelimarido zia kadia tahanda. Remeziko la pakotia kadia zatainde. Rapokole barako sia kasia tayanda bakotia dabahaya. Eze atahinda ratoki bazia luvrando apakati akaziata redezo ketele baradia yasuka pia katia dabazia katayanda retazika libarado zekele baradia zakatainde e rapakate karida zia sashainda o rapakote kedia zatainde arapashekatia dabazia katainda.
Asante kwa ushindi, asante kwa uweza ninapoingia mwezi Mei. Asante kwa uweza, asante kwa nguvu, asante kwa mavuno ninapoingia mwezi Mei. Asante kwa ushindi ninapoingia mwezi Mei. Asante kwa mkono wako unasema kuwa ni
Tumeingia malangoni mwako mwezi Mei, tumeingia na damu ya Yesu, tumeingia na damu ya Yesu, tumeingia Na damu ya Yesu, tumeingia na jina la Yesu, tumeingia na neno la Bwana, tumeingia na mwili wa Kristo.
ninapoingia mwezi Mei. Orokosata mana Rekosatazadamande, yekosatazedemande. Baba, tumeingia katikati ya kila siku kilichopo mwezi Mei, tunatangaza ushindi, tunatangaza ushindi.
Rapoko shekeredekesiakatainda rakolibradekosiakateda bahaya, tumeingia na kila ushindi Yesu aliyoshinda kwa ajili yetu.
Baba, tunaingia katikati ya kila mchana.
Rakoziatakadiata rebekedekesikalibaраto ziada yakuzikaterakolia bahanda azakatakaredekalibaharote ziada yakoziakaziakataya, katika jina la Yesu,
Baba, tunatangaza ushindi katikati ya kila mchana wa mwezi wa tano. Tunatangaza ushindi katikati ya kila asubuhi ya mwezi wa tano tunatangaza ushindi kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu tunatangaza ushindi kwenye kila eneo. Tunatangaza tumeingia kwenye umwezi na ushindi.
Tunatangaza ushindi katikati ya kila jioni iliyopo mwezi wa tano.
Tumeingia kwenye umwezi na ushindi. Tumeingia kwenye umwezi na ushindi. Kila ushindi Yesu alioshinda kwa ajili yetu, tumeingia nao kwa ajili ya watoto wetu, tumeingia nao kwa ajili ya nyumba zetu, tumeingia nao kwa ajili ya ndoa zetu, tumeingia nao kwa ajili ya huduma, tumeingia nao kwa ajili ya kazi ya Bwana, tumeingia nao kwa ajili ya afya zetu, kila eneo la maisha yetu.
Tunatangaza ya kwamba tutashinda, kila siku tutashinda, hatutapoteza pambano katikati ya huu mwezi wa tano. Hatutashindwa katikati ya huu mwezi wa tano. Hatutashindwa jioni katikati ya huu mwezi wa tano. Hatutakosa katikati ya huu mwezi wa tano.
Pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi.
Hatutakufa katikati ya huu mwezi wa tano.
Huu mwezi hatutashindwa, huu mwezi hatutashindwa, huu mwezi hatutashindwa, huu mwezi hatutafeli, huu mwezi hatutaanguka, huu mwezi hatutakuwa dhaifu.
Hatutakufa katikati ya huu mwezi wa tano. Rekosakabanda kataya rekezegadabasia rekedebasikadamanda. Huu mwezi, e Bwana, utakuwa ushuhuda wala si chini.
Huu mwezi, huu mwezi, huu mwezi ni wa ushindi kwenye kila eneo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Rekedebasakamande yekosakazadamande rekosikamanda. Kibali kitatembea na sisi tunapoingia huu mwezi.
Arapakezeketa haya radoko zekele baradia zata haya eze bahanda kosika rida ziakata haya rele bradeko siaka teredia zakatayanda o zaparekele baradia zoketida azata kadiko ziatainda.
Tumeingia mwezi wa ushindi, tumeingia mwezi wa uweza, tumeingia mwezi wa uwepo wa Mungu, tumeingia mwezi wa wepesi, tumeingia mwezi wa kupendelewa, tumeingia mwezi wa kujibiwa maombi, tumeingia mwezi wa kuondolewa mbali kila dhuluma, tumeingia kwenye mwezi wa haki katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Yesu kwa kutuingiza mwezi Mei. Mshangilie Bwana, mwambie Yesu asante, mtukuze Bwana, mwambie asante.
Yesu
Yeye aliyetuvusha na kutuingiza mwezi huu atatufanikisha, atatusaidia, atatudhibitisha, atatuinua, atatushindia, atatudhafanikisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
umeweza sana Yesu, umeshinda sana e Bwana, umeshinda sana e Bwana. Wewe utatusaidia, wewe utatupigania, wewe utatuwezesha, wewe utatuinua, wewe utatupa kuwa mbele, wewe utatupa kuwa damu.
Chochote kilichotumwa kutumaliza huu mwezi hakitafanyikiwa kwa jina la Yesu. Rabo sheketa diba kati ya bahaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaanza kuprogram mwezi. Mtumishi Queen, naomba uchukue kipengele cha kuharibu kila kilichopangwa juu ya mwezi. Mimi nitaprogram kwenye program kwa ajili ya vitu vinavyotakiwa kutokea kwenye mwezi.
Amen.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoingia kwenye huu mwezi ambao tayari tumekwisha ingia, moja ya kitu kikubwa ni kuharibu kila mabaya ambayo adui ameyaachilia kinyume na makusudi ya Mungu katikati ya huu mwezi. Neno la Mungu linasema tumpinge shetani naye atatukimbia. Kwa hiyo tutaanza kupita katikati ya kila wiki, katikati ya kila siku, katikati ya kila dakika, katikati ya kila sekunde, chochote kibaya ambacho adui amekipanga tukikatae, tukisukume nje, twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika damu ya Yesu, umesema katika neno lako tumpinge shetani na yeye atatukimbia.
Mazada barede kasika tiada bahaya lebra keta karia za tainde oh ziaka teke rede baziakataya.
Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tumeingia kwenye mwezi huu Mei kwa ushindi.
Tunapinga mabaya yote yaliyoachiliwa kinyume chetu mwezi Mei kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba, kwa damu ya Yesu tunasukuma nje kila ubaya wa adui, tunasukuma nje kila mipango ya adui ambayo ameipanga katikati ya huu mwezi Mei.
Tunasimama kinyume na mabaya yote na uharibifu wowote na nguvu zozote zilizoachiliwa kinyume chetu mwezi.
Baba, tunaharibu kila mipango iliyopangwa kwa siri, kila mipango iliyopangwa kuharibu mipango yetu, tunaisukuma nje kwa jina la Yesu.
Tunasimama kinyume, tunasimama kinyume na kila silaha zilizoandaliwa kinyume chetu mwezi Mei. Tunasimama kinyume na mashauri ya mataifa na makusudi ya watu waliopanga kinyume chetu.
Baba, imeandikwa kwenye neno lako ya kwamba tumpinge shetani katikati ya kila siku zetu.
Ramakosi kataya rebedekesiya kataya oh ria zoko lebradekosaya ripakata kadiba ridozia kataya azakaredeko libradekosaya ye Zikataropeke libra de kosaya japakeradia kolibra anda kazi parade kosia kalibaratozia yasushe pakatia kaliata inde ezekeredi kolibra anda kosaya repeko livara tukuziada yakapashakataya retezida bakataya remekolibarado ziakasisha zaya yakope katakaliza tainde remakuza kopakalivarada yazushe pakataya azakataya eparado kosika libarato izapakoteke de barita zainde oh, yazakalabarato zinia yazushe parade kosiata inda yekere de bosiata mako librahanda kosaya repekete rida zoka libra de kosaya yakashata inda ramakore de kosiata inde yezede barado kosina
Baba, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunasukuma nje kila ubaya uliowekwa utokee kwenye siku, tunasukuma nje kila uharibifu Mipango utokee kwenye kazi za mikono. Baba, tunasukuma nje kila mistake, kila era tunaisukuma nje kwa jina la Yesu. Kila uchawi uliowekwa katikati ya siku usitupate katikati ya siku ya kwanza mpaka siku ya 31. Baba, tunapita na damu yako katikati ya hizo siku. Manda kataya zeto brede basaya repoto breda basia, tunasukuma nje, tunapita katikati ya Jumatatu yote, kila magonjwa yaliyoandikwa yatupate katikati Mei, tunasukuma nje magonjwa hayatakuwa sehemu yetu, magonjwa hayatapita kwenye Jumatatu zetu. Baba, tunasukuma nje kila Jumanne zetu na kila uharibifu na kila uadui uliopangwa utupate kwenye Jumanne zetu. Baba, tunasukuma nje, hautatokea kwenye Jumanne zetu. Kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi Baba tunaupiga, tunasukuma nje kwa jina la Yesu.
yakaleberado ziakataya ezerede koshede bahaya mekita inda ratozaya rapakaziko tekerede kosina yazina ramakozida balebra de kosaya yezepakatakadiba radozia.
Baba, tunapita katikati ya Jumatano zetu, kila uharibifu, kila watu wabaya waliowekwa katikati ya siku za Jumatano za mwezi Mei, kwa jina la Yesu tunasukuma nje, tunasukuma nje, tunasukuma nje. Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa damu ya Yesu tunazileta Alhamisi zetu, tunasukuma nje kila ubaya wa watu tunaowajua, watu tusiowajua, kila roho za wivu, kila roho za uharibifu katikati ya maisha yetu, kila mauti zilizowekwa zitupate kwenye siku ya Alhamisi, tunazisukuma nje kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Oh, yeze korato kele barado ziande koparapa katekele barode zata aya aziro pekatakaziata e pakala barado zikataya e yezerebe kelibra dekosia azapakata yadabazina rapoko sheketerida ziazashahi
Baba, tunapita katikati ya Ijumaa zote za mwezi wa tano, Baba, kwa damu ya Yesu, kila ubaya, kila mitego iliyowekwa itupate katikati ya Ijumaa, tunasukuma nje, tunasukuma nje kwa jina la Yesu.
rapea ozoredia zakole varako minia zatahi zoro peketerida zaya yazoketaliba radio zatainda rabashakataya dabaziakataya redede keseketeida ropekele baradoziakataya redede boshaketainda rapakazika libaradosiata keparade kosiata inda kosaya ezashapakaredosaya yezeketeterita zina yakopatekerana yuza pekalita inda yazapakatakarido yezerede koshete inda koparata kilabatakainda ozashaparedo zikataya reto bahanda reto zahaya reto kaliba remasakatira
Ratabrada Basaya, Baba, tunazileta Jumamosi zetu zote kwa jina la Yesu. Kila ubaya uliowekwa utupate kwenye Jumamosi zetu zote, tunasukuma nje, tunasukuma nje, tunasukuma nje kila bahati mbaya, kila mikosi, kila hofu, tunasukuma nje, hazitakuwa sehemu yetu kwa jina la Yesu. Baba, kwa imani tunapita kwenye Jumapili zetu kwa jina la Yesu. Kila mauti iliyowekwa itupate katikati ya Jumapili za mwezi Mei, tunasukuma nje, tunasukuma nje kwa jina la Yesu. Kushindwa, kufeli, tunasukuma nje kwa jina la Yesu.
yazada bareto ziakadabahaya
Manda katabrada basaya yekora manda zeketaya.
yezataya kazabahanda kosinia rada shakateda bazata aya reketeke dabaziata zabakatakalita redede kositainda iazateda ropakazikaratazida iazoko parede kosaya reazutainda azashapakatekedera diazatainda o jetea riazukatina yaradabaziakataya yarekelia sotina ziazalibanda yazita redea oh yazapakataya remazatoyada
Baba, kila ubaya uliopandwa kwa siri, kila ubaya uliopandwa kwa siri, Baba, tunausukuma nje, tunausukuma nje, tunausukuma nje. Hautatupata, hautatokea. Kila mitego ya siri haitatokea, haitatokea, haitatokea. Kila uovu, kila mimba za uovu zilizowekwa zimachue ndani ya mwezi Mei. Baba, kwa damu ya Yesu, tulipoingia ndani ya mwezi Mei, tunaharibu mimba zote za uovu, mimba zote za uovu, zote za uovu tunaziharibu. Rakadabahaya rekosata, kila uganga, kila mimba za uganga, kila mimba za uchawi, kila mimba za uadui, rekotobrada basaya rekedebebebebebe, watu wabaya wote wanaotumaliza kwa siri, wanaotuharibu kwa siri, tunasukuma nje.
Ezarabakotekelebanda yazakata yadabaziataya rekobahanda rekobahataya renakolibahanda redekosiata rapakazikataya dabahaya
Huu mwezi wa tano hawatapata kibali, hawatatusogelea kwa jina la Yesu.
azianda kosashata yadabaziakatedebaa yakoha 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 yakarado kosita yadabaya yamazakale baradosaya yazikotaya remakosekataya dabaya rebakusekateka libarada iyozeniata meratezakita anda rapashekedetaya.
Ratabrada basaya yekedebebebebe, kila maamuzi mabaya, kila maamuzi mabaya ya kutumia fedha, maamuzi mabaya ya marafiki, maamuzi mabaya ya biashara, tunasukuma nje, hayatakuwepo kwenye huu mwezi Mei. Kila magomvi tunasukuma nje. Manda kataya. Saa hii natamani twende mbele za Bwana. Kuna kitu kinaitwa siku za uovu.
Tunyunyize damu ya Yesu kwenye kila siku ya uovu ambayo adui anapanga kutumaliza kwenye mwezi Mei. Tuharibu kila mimba iliyotungwa na watu wote ambao wamekuwa set na kila michoro ambayo imekuwa set ya kwamba tunase, ya kwamba watukamate, kila michoro waliotuchorea, kila ramani waliotuwekea, kila mikakati walioiunda, tuiharibu kwa jina la Yesu. Baba, kwa damu ya Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, tunakuja mbele zako katikati ya huu mwezi wa Mei.
Rata shaka bahanda kosita rida ziatahanda. Tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu, tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu, tunaachilia moto kwenye kila siku ya mwezi Mei, tunaachilia moto kwenye kila dakika ya mwezi Mei, tunaachilia moto kwenye kila sekunde ya mwezi Mei.
Baba, tunazileta siku zote za uovu ambazo zimewekwa katikati ya huu mwezi wa Mei. Baba, kwa jina la Yesu, kila michoro waliotuwekea katikati ya siku za uovu zituzalie madhara, zituzalie magonjwa.
Tunasimama kinyume na kila uovu uliotungwa kwenye siku, dakika, sekunde na saa ya mwezi huu.
Baba, kwa jina la Yesu, hiyo michoro tuliotolewa kwenye huu mwezi Mei ya kwamba tukamate, ya kwamba tufanye makosa, watuweke kwenye kamba zao, watuweke kwenye tanzia zao.
Tunasimama kinyume na hizo siku za uovu, hiyo siku ya uovu iliyotungwa uovu, tunasimama kinyume kwa ajili ya huo uovu uliotungwa, kwa ajili ya mazingira ya huo uovu, kwa ajili ya njia ya uovu kuingia.
Baba, kwa jina la Yesu, kila michoro ya kipepo, kila michoro ya kichawi iliyowekwa kwenye huu mwezi Mei, kwa jina la Yesu tunaiharibu, tunaifuta, tunaifuta kwa jina la Yesu, tunaifuta kwa jina la Yesu.
Tunasimama kinyume na huo uovu, tunasimama kinyume na huo uovu, tunaaboti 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 huo uovu, tuna expel huo uovu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila kikao cha uovu waliotupangia mabaya, tunaowajua na tusiowajua, Baba, kwa jina la Yesu tunafuta hiyo michoro rekedebanda zeterebehaya, kila roho za wivu, roho za wivu wa kichawi, wa kichawi kwenye maisha yetu tunaharibu, tunaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hiyo siku ya uovu tunafuta huo uovu, tunafuta uovu, tunaboti uovu kwenye siku yoyote ya mwezi huu, tunaboti uovu, tunatamka huo uovu hautafanyikiwa, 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 hautasimama, hautapita. Karabashakate kadita libahanda kozia sasharito rebazia kolibaridia ezafashakatainda reto kalibarado ziakatiada yazula reto ziakalibahanda ezashata yakalianda redo zakaparete zekedizatainda
Hatutakuwa kwenye hali watutakiao adui zetu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rekedebahaya mandazetedebehe reketabradamande yakotata rakotobradamasia kwa jina la Yesu.
rabazokele barido ziakataya
Manda kataya, nasikia ndani yangu mashimo, nasikia ndani yangu mashimo.
mazarado kesalibaradia zatainde
Saa hii tuachie damu ya Yesu kutegua mitego ya kila mashimo yaliyowekwa kwenye njia zetu kwa siri. Mashimo ni nini? Mashimo ni maamuzi mabaya ambao wanataka uyafanye ili uanguke. Kila mashimo, chochote ambacho wamekiachia mwezi Mei, kama ni mashimo, ili azamishe vitu vyako, ili azamishe huduma yako, ili azamishe familia, ili azamishe ndoa, kwa jina la Yesu. Baba, kwa damu ya Yesu, kila mashimo ya kichawi, kila mashimo ya kipepo yaliyowekwa kwenye njia zetu mwezi Mei, ya kwamba tuanguke na tudumbukie, Baba, kwa jina la Yesu, kwanza tunaachia damu ya Yesu ya kufukia kila mashimo yaliyochimbwa kwa siri, tunayafukia, na hao waliochimba watadumbukia wenyewe, na hiyo mitego walioitega mwezi Mei itawakamata wenyewe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mazada bahanda kosika tayada bahaya yele barade shakataida. Imeandikwa, wewe uliyechimba shimo utadumbukia kwenye hilo shimo ulilofanya. Sisi hatutadumbukia kwenye hilo shimo, tunaachilia damu ya Yesu. Wewe uliyechimba shimo utadumbukia kwenye hilo shimo ulilofanya. Wewe uliyechimba shimo utadumbukia mwenyewe kwenye hilo shimo. Malaika wa Bwana akiwaangusha kwenye hayo mashimo kwa jina la Yesu, mtadumbukia wenyewe kwenye hayo mashimo. Wewe uliyechimba shimo, wewe uliyechimba shimo utadumbukia kwenye shimo ulilofanya, utadumbukia kwenye hilo shimo mwenyewe.
Rakadabanda zedebeyekesaya rekotaya.
Wewe uliyechimba shimo mbele ya Reaching Out Destinies, wewe uliyechimba shimo mbele ya huduma ya Reaching Out Destinies utadumbukia kwenye hilo shimo wewe.
Baba, tunapita kwenye wiki ya kwanza ya mwezi Mei, kila mashimo yaliyowekwa kwa siri, kila mahandaki yaliyowekwa kwa siri, Baba, walioyachimba tunawadumbukiza wao, wao ndio watakaonasa, wao ndio watakaoingia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rako sheketadibahanda kasekatiadabazia kataya. Wewe uliyechimba shimo mbele ya watoto wetu, mbele ya ndugu zetu, mbele ya maisha yetu, mbele ya mahusiano yaliyo mema mbele yetu, wewe uliyechimba shimo utadumbukia kwenye hilo shimo ulilofanya, utadumbukia wewe, utadumbukia wewe.
Manda katabragadasaya, manda katabredebasia, yekotamande kedebo, yatozatabanda, manda sekedebahaya, manda
Malaika wa Bwana akikufuatia na kukudumbukiza ndani yake kwa jina la Yesu. Rapakazia kataya
Tunapeleka damu ya Yesu katika
zekoramande,
radakasia
jina la Yesu
yatobradabassia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
katelebradeko saya.
mashimo yote yaliyopeleka, mashimo yote yaliyopiga kazi yetu.
Manda kataya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Saa hii twende mbele za Bwana tukiwa tunasukuma nje mabaya. Lazima tuwasukume nje wale watu ambao wao waliapizwa, walikuwa set kwa ajili ya kututendea sisi mabaya. Yoyote ambaye amejiapiza, ameweka viapo ya kwamba atatutenda kwa hiana, yoyote aliyeapa ya kwamba sisi ndio tutamalizwa, tunawarudishia wao.
Tunasema ubaya utakuwa juu yao. Baba, kwa damu ya Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, kila maadui wa siri ambao wamejiapiza, kila waganga, kila wachawi, kila marafiki wabaya, kila watu wetu wa karibu ambao ni wabaya, wamejiapiza ya kwamba watatumaliza.
Yasa kadaba haya rotekila vahuta inda zatainda parada shakalivra hande kosia tahaya. Wewe uliyejiapiza kwa viapo, wewe uliyejiapiza kwa damu, wewe uliyejiapiza kwa ardhi, wewe uliyejiapiza kwa mbingu, wewe uliyejiapiza kwa kaburi, wewe uliyejiapiza kwa mauti kinyume chetu, viapo vyako vitakurudia mwenyewe, viapo vyako vitakurudia mwenyewe, viapo vyako vitakurudia mwenyewe.
Baba, kwa damu ya Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, hakuna amani kwa wabaya. Kila amani waliopanga kutukosesha sisi, Baba, tunatangaza huu mwezi Mei, waliojipanga kuwa kinyume chao, waliojipanga kuwa kinyume chetu, Baba, wewe utakuwa kinyume chao.
Rapashakateka dibalabranda kazia toreda kiatalibarada azita kalebarado koziata yezoka shekatiada ekepako tekelebaраdia yasusha paredi kalibahanda kosaya yakosheteredia kalibahanda o ramana kuziata mikashalitainda rapashakatea ratoko pareko livranda yazashatainda keparado kosia sashahi yuzaliba yotarida zianda rabadako setereko liavahanda ratoshekatainda azasha parade kesiata masha parade kosinia zatainda yekolevrahanda kositarida zakotilia ayazaleba rade kosiatainda o shepakata yada bahaya ranakolinda ratakela barado ziata inde o yeko shaketainda rada bazakataya retoza de balibra de kosaya kasiata hinda kosita inda ratazidia zatahaya o yeka paradikotia dabahaya yeza dabahaya yeka levra de kosika ridozaya yezatina.
Baba, wewe utakuwa kinyume chao, wewe utakuwa kinyume chao. Yoyote aliyejiapiza ya kwamba atatuletea mabaya, ya kwamba atatuletea mabaya, atatuletea ukakasi, atatuletea ugumu, atatuwekea vikwazo, Baba, tunaweka vikwazo kwake. Baba, tunarudisha back to the sender. Hakuna yoyote aliyepanga mabaya yatafanikiwa huu mwezi, hawatafanikiwa, hawatafanikiwa. Hakuna mbaya yoyote huu mwezi atakayepata kicheko. Hakuna adui yetu yoyote kwenye mwezi Mei ambaye atafurahi, ambaye atakuwa na amani. Rekosatamande ya Basaya walivyotutegea Baba, vikawafyatukie wao. Yote walioyasema ya kwamba yatakuwa juu ya nyumba zetu, na yakawa juu ya nyumba zao, yakawa juu ya watoto wao, yakawa juu ya familia zao. Rekonomanda rekedepaya, kila makaburi waliotuchimbia yakawa juu yao, yakawa kwa watoto wao, yakawa kwa ndugu zao. Rekenemanda rekosata, kila maneno mabaya walioyatamka, walioyasema, kwa jina la Yesu tunayafuta na tunayarudisha kwao, na tunayarudisha kwao.
Mabaya yote atawarudia wenyewe. Wewe uliyeviringisha jiwe litakurudia, litakurudia. Mabaya mliosukuma kwetu yatawarudia, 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 yatawapata.
Waliposema tutakwama, watakwama wao. Waliposema tutaanguka, wataanguka wao.
Rapakoziakataya
Waliposema hatutaweza, wao ndo hawataweza, wao ndo hawatashindwa.
yakazia kaleba rade seketaya koziata reda kalibra de kosaya aya karade shotainda kasiata inda kosiata yada bahaya kolibra de kosia kataya rapa shokerede kosiata inda kazabahanda kosika tayada bahaya.
Rekonomanda zekedebahaya mandakataya, waliojiapiza watatula nyama zetu, live zilizotaliwa, watakula nyama zao wenyewe, watakula damu zao wenyewe kwa jina la Yesu. Manda kataya, natamani saa hii nikiwa namalizia ili mama aendelee, tuende mbele za Bwana, tupite kwenye huu mwezi Mei, tufute kila mauti, kila mauti ambazo zimepangwa zitupate, tufute kila mauti, kila roho ya mauti iliyowekwa juu ya familia, juu ya nyumba zetu, tuharibu na tukatae mauti, tuachie roho ya uzima.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, tukiwa ndani ya hizi siku
Mwana mtumishi Queen, naomba ni attach na hii nimesikia ndani yangu. Ajenti yoyote wa mauti, kwa sababu ajenti wa mauti anaweza kawa ni ajali, anaweza kawa ni magonjwa, anaweza kawa chochote.
Amen.
Ajenti wa mauti yote aliyetumwa, batilisha mauti na ajenti wake.
Amen.
Rapa shaka teka libarado zikataya mazabarake takila baradia zakateada rope kolibra deko sia katela bahaya kaza bahanda kosia kataya mauti na ajenti wote wa mauti marapa kolibra deko sia kataya yeli vrahanda kosika tia dabahaya lebra deko sia kataya majo baredi kaliba handa kosianda keparapa kazia kataya lepra deko zia kataya koberado kozia kaliba radia zakataya.
Basaya. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika damu ya Yesu, kila roho ya mauti, kila mauti zilizoachiliwa, kila mauti zilizowekwa, kila mauti zilizokuwa planted ya kwamba zitupate huu mwezi, tusimalize salama, huu mwezi tuwe kwenye misiba, huu mwezi tufunge matanga. Baba, kila mauti iliyopangwa, kila mauti iliyowekwa, kila mauti iliyotengenezwa, Baba, kwa jina la Yesu tunaondoa hizo mauti, tunazifuta hizo mauti, na kila ajenti wa kipepo, na kila ajenti wa kipepo aliyetumwa aachie mauti kwetu, hizo roho za mauti tunazisukuma nje, tunazifuta, tunazikata, tunazikemea.
Kila njia mliokusudia kuitumia kuachilia mauti, kila ajenti mliomwachilia kwa ajili ya kuachilia mauti, tunasimama kinyume na hiyo mauti na ajenti wake. Ramakusikataya lebarado kosiakataya rapa libarada kosinia azashakatekaridoza yekalibarade kosia yazatakarada kosina mekabazikataka bahaya yezatayada bahaya rapakatekeredezia kataya oh yazakataya.
Kila roho za mauti tunazikemea. Toka kwenye mwezi Mei, kwenye mwezi Mei, mauti kwenye ndoa, mauti kwenye kazi, mauti kwenye biashara, tunasukuma nje kwa damu ya Yesu. Hakuna mauti itakayogonga hodi kwenye nyumba zetu, hakuna mauti itakayokaa kwenye huduma, hakuna mauti itakayokaa kwenye uchumi, hakuna mauti itakayopiga watoto, itakayopiga biashara, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mauti ya maombi, mauti ya uchaji wa ibada, mauti ya kumcha Bwana, tunasema kinyume na hizo mauti, tunasema kinyume na hizo mauti, mauti za kiuchumi, mauti za biashara, mauti za ndoa, mauti za mimba, tunazikataa.
Manda kataya basaya, kila mauti za kipepo, kila milango inayopitisha mauti za kipepo, huu mwezi Mei tunafunga.
Mauti za kwenye akili tunazikataa. Mauti za mahusiano tunazikataa.
Kiti cha mauti tunafunga kwa jina la Yesu.
Rapashakatakalebahanda rato jekele baradia zakateda bahaya leva raba kusikatainda reke jekede bazia kataya yazala baredi katainda zotainda kaza shada barida ziakatayanda lebra deko siakatelebrahanda kosaya katika jina la Yesu.
Hakuna mauti itakayopita, hakuna mauti ya uchawi itakayopita, hakuna mauti ya mizimu itakayopita, hakuna vifo, hakuna majanga kwa jina la Yesu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema mauti na uzima vi katika uweza wa ulimi. Tumejifunza mwezi huu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kutunga mimba mwezi huu. Jitahidi kuwa sharp. Unataka kitokee nini? Anasema mahali palipo pa mfalme pana nguvu. Kwa hiyo decree yako ni authority, decree yako ni law. Biashara yako unataka kitu gani kitokee? Tamka. Mwezi huu nguo zote ziko dukani zinaisha. Mwezi huu mzigo wote ulioko dukani unaisha. Tamka. Unataka nini kitokee kwa watoto wako? Bwana Yesu asifiwe. Naanza na wewe utaendelea. Sema Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
natamka na kutangaza mwezi Mei wote
natamka na kutangaza mwezi huu
nitatembea katika haki.
nitatembea katika
Kila haki yangu iliyokuwa imezuiliwa,
kila haki yangu.
natangaza mwezi huu naipokea.
Natangaza mwezi huu,
Natangaza mwezi huu naipokea.
natangaza mwezi huu,
Ninaamuru haki yangu mahali popote ilipo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
ninaamuru haki yangu mahali popote ilipo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ninaamuru kama mfalme kwa jina la Yesu, hiyo haki iachiliwe sasa hivi.
Ninaamuru kama mfalme kwa jina la Yesu, hiyo iachiliwe sasa hivi, hiyo haki iachiliwe sasa hivi, hiyo haki iachiliwe sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Hiyo haki iachiliwe sasa hivi. Hiyo haki iachiliwe sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe uliyeshikilia haki yangu, naamuru mwezi huu wa Mei wote mpaka unaisha, haki zangu zote nitakuwa nimezipokea.
Wewe uliyeshikilia haki yangu, naamuru mwezi wa Mei wote mpaka unaisha, haki zangu zote nitakuwa nimezipokea, haki zangu zote nitakuwa nimezipokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Haki zangu zote nitakuwa nimezipokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mlango wowote kwenye maisha yangu uliokuwa umefungwa, natamka na kutangaza mwezi Mei ni mwezi wangu wa milango wazi.
Mlango wote kwenye maisha yangu uliokuwa umefungwa, natamka na kutangaza mwezi ni mwezi wangu wa milango wazi, ni mwezi wangu wa milango wazi, milango yangu ya kiuchumi naamuru iwe wazi, milango yangu ya ndoa naamuru iwe wazi, milango yangu ya baraka naamuru iwe wazi, milango yangu ya
Ni mwezi wangu wa milango wazi. Milango yangu ya kiuchumi naamuru iwe wazi. Milango yangu ya ndoa naamuru iwe wazi. Milango yangu ya baraka naamuru iwe wazi. Milango yangu ya wateja naamuru iwe wazi. Milango yangu ya watu wema naamuru iwe wazi.
milango yangu ya wateja naamuru iwe wazi, milango yangu ya maombi naamuru iwe wazi, milango yangu ya kiuchumi naamuru iwe wazi, milango yangu ya kufanikiwa naamuru iwe wazi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Milango yangu ya maombi naamuru iwe wazi. Milango yangu ya kiuchumi naamuru iwe wazi. Milango yangu ya kufanyikiwa naamuru iwe wazi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, natangaza mwezi Mei, mwezi Mei, mwezi Mei.
Natangaza mwezi Mei, sikia neno la Bwana kwa jina la Yesu.
Sikia neno la Bwana kwa jina la Yesu. Ndani yako ninatamka na kutangaza kwa jina la Yesu.
Ndani yako natamka na kutangaza kwa jina la Yesu.
Nitazaa mema mwezi huu. Huu ni mwezi wangu wa kuzaa mema.
Nitazaa mema mwezi huu. Huu ni mwezi wangu wa kuzaa mema.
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 Mwezi Mei, sikia neno la Bwana katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Mwezi Mei, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Utakuwa kinyume cha watesi wangu. Utakuwa kinyume cha watesi wangu.
Utakuwa kinyume cha watesi wangu, utakuwa kinyume cha watesi wangu.
Na ugeuza mwezi Mei kuwa silaha ya vita. Na ugeuza mwezi Mei kuwa silaha ya vita kinyume cha maadui zangu, kinyume cha watesi wangu.
Naongeza mwezi kuwa silaha ya vita, nageuza mwezi kinyume cha maadui zangu, kinyume cha watesi wangu.
Mwezi Mei, mwezi Mei, ninakupa kinywa kwa jina la Yesu, kwa ajili ya kuwameza adui zangu, kwa ajili ya kuwameza adui zangu.
Mwezi Mei, mwezi Mei, nakupa kinywa kwa jina la Yesu, kwa ajili ya kuwameza adui zangu, kwa ajili ya kuwameza adui zangu.
Mwezi Mei, mwezi Mei, mwezi Mei, nakupa upanga kwa jina la Yesu, kwa ajili ya kufanya vita kwa niaba yangu kwa jina la Yesu.
Mwezi Mei, mwezi Mei, upanga kwa jina la Yesu, kwa ajili ya kufanya vita kwa niaba yangu, kwa jina la Yesu.
Mwezi Mei, mwezi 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 Mei, nakuvisha moto kwa jina la Yesu, kwa ajili ya kuwateketeza mabaya yatakayoachiliwa kinyume changu, kwa ajili ya kuteketeza mabaya yatakayoachiliwa kinyume changu.
Mwezi Mei, nakuvisha moto kwa jina la Yesu, kwa ajili ya kuteketeza mabaya yaliyo kinyume changu, kwa ajili ya kuteketeza mabaya yaliyo kinyume changu.
Mwezi Mei, mwezi Mei, mwezi Mei, naachilia pumzi ya moto wa Roho Mtakatifu ndani yako, naachilia pumzi ya moto wa Roho Mtakatifu ndani yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mwezi Mei, mwezi Mei, naachilia pumzi ya moto wa Roho Mtakatifu ndani yako, naachilia pumzi ya moto wa Roho Mtakatifu ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kila pumzi ya kipepo itakayoachiliwa kinyume changu mwezi Mei na familia yangu mwezi Mei, natamka na kutangaza hiyo pumzi ya kipepo inaenda kumezwa na pumzi ya Roho Mtakatifu yenye moto.
Kila pumzi ya kipepo itakayoachiliwa na familia yangu natamka na kutangaza hiyo pumzi ya kipepo inaenda kumezwa na pumzi
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, natamka mwezi Mei, mwezi Mei, mwezi Mei kwako natangaza kuanzia leo, hakutakuwa na kufa, hakutakuwa na kufa wala kuzaa mapooza.
Natamka mwezi Mei hakutakuwa na hakutakuwa na kufa wala kuzaa
Natamka kwako nitazaa mema, nitazaa mema, nitazaa mema, nitazaa mema, nitazaa mema.
nitazaa mema, nitazaa mema, nitazaa mema, nitazaa mema, nitazaa mema.
Kila mbegu njema nitakayopanda kwako itazaliwa, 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 itazaliwa.
Kila mbegu njema itazaliwa itazaliwa.
Chochote nitakachokusudia kilicho chema mwezi huu natangaza kitafanyikiwa.
Kilicho chema mwezi huu natangaza kitafanikiwa.
Chochote kilicho chema nitakachofanya mwezi Mei kitafanyikiwa, kitafanyikiwa.
Chochote kilicho chema nitakachofanya mwezi Mei kitafanikiwa, kitafanikiwa.
Biashara zangu zote mwezi Mei, biashara za ndugu zangu zote mwezi Mei zitafanyikiwa, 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 zitafanyikiwa.
Biashara zangu zote mwezi Mei, biashara za ndugu zangu mwezi Mei zitafanikiwa, zitafanikiwa, zitafanikiwa.
Kila mbegu nitakayopanda itazaa matunda mengi, itazaa matunda mengi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kila mbegu nitakayopanda itazaa matunda mengi, itazaa matunda mengi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mwezi Mei, mwezi Mei, mwezi Mei, natamka uzima juu yako, natamka mema juu yako, natamka baraka za Bwana zisizo na majuto juu yako, natamka baraka za Bwana zinazotajirisha juu yako, natamka baraka za Bwana zinazofanikisha juu yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mwezi Mei, natamka uzima juu yako, natamka mema juu yako, natamka baraka za Bwana zisizo na majuto juu yako, natamka baraka za Bwana zinazotajirisha juu yako, natamka baraka za Bwana zinazofanikisha juu yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nimeingia ndani yako nina nguvu, na nitatoka nikiwa nimeongezeka uwezo.
Nimeingia ndani yako nina nguvu, nimeongezeka nimeongezeka nguvu, nimeingia ndani yako nitatoka nikiwa nimeongezeka uwezo.
Nimeingia ndani yako nikiwa na nguvu, na nitatoka nikiwa nimeongezeka uwezo. Mwezi Mei, mwezi Mei, mwezi Mei, utafungua njia kwa ajili yangu, utafungua njia kwa ajili yangu, utafungua njia kwa ajili yangu.
Mwezi Mei, utafungua njia kwa ajili yangu, utafungua njia kwa ajili yangu.
Natamka na kutangaza mwezi Mei, kila ukuta uliokuwa umesimama mbele yangu, huo ukuta umekwisha kuanguka, huo ukuta umekwisha kuanguka, huo ukuta umekwisha kuanguka.
Natamka na mwezi Mei, ukuta uliokuwa umesimama mbele yangu, huo ukuta umekwisha kuanguka, huo ukuta umekwisha kuanguka, huo ukuta umekwisha kuanguka.
Natangaza kwa jina la Yesu, ninapenya kwenye ukuta, ninapenya kwenye ukuta, ninapenya kwenye ukuta, ninapenya kwenye ukuta, ninavuka ng'ambo ya pili, ninavuka ng'ambo ya pili, ninavuka ng'ambo ya pili, ninavuka ng'ambo ya pili, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Natangaza ninapenya kwenye napenya kwenye ukuta, napenya kwenye ukuta, napenya, navuka ng'ambo ya pili, navuka ng'ambo ya pili, navuka ng'ambo ya pili, navuka ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai, kila litakalolitamka lililo jema litazaliwa kwa jina la Yesu, litafanyikiwa, litafanyikiwa, litafanyikiwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, kila nitakalolitamka lililo jema litazaliwa kwa jina la Yesu, litafanikiwa, litafanikiwa.
Natamka na kutangaza, familia yangu mwezi Mei inafanyikiwa sana, familia yangu mwezi Mei inafanyikiwa sana, watoto wangu mwezi Mei wanafanyikiwa sana, wanafanyikiwa sana shuleni, wanafanyikiwa sana vyuoni, wanafanyikiwa sana kazini, katika jina la Yesu.
Kutangaza familia yangu mwezi Mei itafanikiwa sana, familia yangu mwezi Mei itafanikiwa sana, watoto wangu mwezi Mei watafanikiwa sana shuleni, watafanikiwa sana vyuoni, watafanikiwa sana kazini, katika jina la Yesu.
Natamka na kutangaza mwezi Mei, kibali changu kiko wazi, kibali changu kinang'aa, kibali changu kinang'aa, kibali changu kinang'aa, kibali changu kinang'aa, kibali changu kinavuta mema, kibali changu kinaleta watu wema, kibali changu kinavuta mema.
Natamka na kutangaza kibali changu kiko wazi, kibali changu kibali changu kinang'aa, kibali changu kibali changu kinavuta mema, kibali changu
Natangaza mwezi Mei, miguu yangu imekanyaga juu yako, kila ninapokanyaga imeandikwa litapamiliki.
kibali changu kinavuta mema. Natangaza mwezi
Natamka na kutangaza chochote kilichokuwa kinatakiwa nikimiliki mwezi Mei kwa jina la Yesu, kwa kuwa nimekanyaga juu yako, nimekanyaga pamoja na miguu ya Kristo. Natamka na kutangaza kila ninachotakiwa kukimiliki mwezi huu nitakimiliki kwa jina la Yesu, nitakimiliki kwa jina la Yesu, nitakimiliki kwa jina la Yesu. Natamka na kutangaza mwezi Mei, hozi yangu imepanuka, hozi yangu imepanuka, hozi yangu imepanuka, ya hozi yangu imepanuka, hozi yangu ya biashara imepanuka, hozi yangu ya kiuchumi imepanuka, hozi yangu ya ndoa imepanuka, hozi ya huduma ya Reaching Out Destiny imepanuka. Natangaza tumepanuka, natangaza tumepanuka kwenda kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, tumepanuka. Natangaza, natangaza kila aliyeko mahali hapa amepanuka. Watoto wamepanuka kwenye understanding, wamepanuka kwenye hekima, wamepanuka kwenye ufahamu, wamepanuka kwenye maarifa. Natangaza mwezi Mei tunatembea kwenye njia ya hekima, tunatembea kwenye njia ya maarifa, tunatembea kwenye njia ya shauri, tunatembea kwenye njia ya uweza, tunatembea kwenye njia ya kumcha Bwana, tunatembea kwenye njia ya haki, tunatembea kwenye njia ya malisho ya majani mabichi, tunatembea kwenye njia ya maji ya utulivu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwezi Mei wote tunatembea kwenye amani, tunatembea kwenye furaha, tunatembea kwenye baraka, tunatembea kwenye ushindi kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Jina la Yesu. Amen.
Baba, katika jina la Yesu ninaliachilia hili neno juu ya kila mmoja aliyeko mahali hapa.
Hili neno juu ya kila mmoja aliyeko mahali hapa na wote anaowaombea. Naliachilia hili neno kwenye kila ndoa iliyoko mahali hapa. Naliachia hili neno kwenye kila familia iliyoko mahali hapa, kwa watoto wote walioko mahali hapa na wote tunaowaombea. Neno lako linasema, e Bwana, utasupply mahitaji yetu yote. Sasa la Efeso 4:19. You said in your word, you will supply all our needs according to your riches and glory in Christ Jesus. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Baba, sawa sawa na neno lako, kwa mwezi wote wa Mei, ninaliachilia hili neno juu ya kila nyumba, juu ya kila kichwa, juu ya kila biashara, juu ya kila kazi, juu ya watoto, juu ya kila ndoa, juu ya kila mahusiano, juu ya kila familia. Naliachilia hili neno kwa jina la Yesu. Our God shall supply all our needs according to his riches, according to his glory in Christ Jesus, in the mighty name of Jesus. Mungu wetu, Baba yetu, ana supply mahitaji yetu yote kwa kadri ya utajiri wake na utukufu wake ulio katika Kristo Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea mahitaji yako, pokea mahitaji yako sawa sawa na neno lake, sawa sawa na neno lake. Ili neno kwa jina la Yesu naliachilia kwenye kazi zako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye kapu lako la chombo chako cha kukandia unga, kwenye nyumba yako, kwenye malango yako, kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa mke wako, kwa ndugu zako wa kike na wa kiume, kwa jina la Yesu. Na hili neno naliachilia kwenye ardhi zako, kwenye nyumba zako, kwenye ujenzi wako, kwenye kile unachokifanya, kwenye ujenzi wa Reaching Out Destinies. Neno hili nalisimamisha kwa jina la Yesu. We decree and declare our God shall supply all our needs this month. Mahitaji yetu yote Bwana amekutana nao mwezi huu. Mahitaji yetu yote, mahitaji yetu yote tuliyoandika, tunayoyawaza, tunayoyapanga, kwa jina la Yesu Bwana amekutana nayo, Bwana amekutana nayo, kwa kuwa Bwana amesema analitazama neno lake apate kulitimiza, katika jina la Yesu.
Amen.
Hili neno naliachilia kwenye hazina zako zote,
Mhm.
kwenye hazina zako zote, kwenye friji yako, kwenye kapu lako,
Amen.
kwenye mipango yako ambayo unatamani Mungu asupply kitu. Hili neno nalituma kwenye hiyo ardhi unataka kujenga. Hili neno nalituma kwenye hiyo nyumba unataka kumaliza, likasimame, malaika ukalifuatilia na kulitendea kazi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nami naiamuru kaskazi toa, naiamuru kaskazi toa, naamuru kaskazi toa, na kusi hakuna kuzuia, na kusi hakuna kuzuia, na kusi hakuna kuzuia, na ikawe kwetu kama Mungu alivyosema, kwa jina la Yesu,
Amen. Amen.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Maneno haya tuliyotamka ni kweli tena ni uzima. Kama tulivyosikiza kwenye session ya jana, Yesu anasema mkiniamini kama maandiko yanavyosema, ile mito ya maji ya uzima itabubujika ndani yenu. Natamka na kutangaza, hiyo mito ikija na kuja na mahitaji. Natangaza ika overflow, natangaza ika overflow, natangaza ika overflow, ika overflow, ikiachilia mahitaji kwenye kila eneo linalohitaji katika jina la Yesu. Hiyo mito ika overflow, hiyo mito ika overflow kwenye siku zote za mwezi Mei na kuendelea kwa jina la Yesu.
Amen.
Asante Bwana Yesu kwa neema yako. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa matendo yako. Asante kwa kuwa tutaishi tulichokitamka, tutaishi tulichokisema, tutakiona kwa macho ya damu na nyama, kitathibitika kwetu na kitakuwa chetu.
Amen. Amen.
Ni kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tumeomba na kutamka na kutangaza kwa jina la Yesu. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni mwema. Mtumishi Queen, karibu. Haleluya.
Amen. Amen, amen. Saa hii natamani tumwambie Yesu asante kwa ajili ya session nzuri ambayo ametupa na kwa namna ambavyo tumeingia kwenye mwezi wa ushindi, mwezi wa kuweza sana, mwezi wa kupatia kupita maelezo.
Hallelujah.
Twende mbele za Mungu tumwambie asante.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika damu ya Yesu, asante kwa namna ambavyo umetupa neema ya kuingia kwenye huu mwezi tukiwa washindi.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Baba, umetupa neema ya kuingia kwenye huu mwezi tukiwa na uhakika ya kwamba chochote tutakachokifanya tumekiweza, chochote tutakachokitenda kitafanikiwa.
Asante Yesu.
Baba, tunakuja mbele zako tukikushukuru. Asante kwa ibada yote ambayo Mungu tumekufanyia tunapoingia kwenye huu mwezi mpya.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Baba, asante kwa ajili hata ya matoleo yetu ambayo tunayaweka mezani kwako usiku wa leo kwenye madhabahu yako usiku wa leo kama ishara ya kukushukuru kwa ajili ya neno la uzima ya ambalo umetupa, kwa ajili ya neno ambalo Mungu umetupa, ambalo ndilo litakalokuwa chakula chetu, ya kwamba wewe Mungu utatupa mahitaji yetu yote sawasawa na utajiri uliopo katika Kristo Yesu.
Thank you, Jesus.
Baba, tunakushukuru tunapoziachia sadaka zetu kwenye madhabahu, tunazitoa kwenye madhabahu ya kuhani mkuu.
Asante Yesu. Thank you, Jesus.
Baba, tunakuomba mahali popote utakapolitazama, utakapokuwa unatutazama, ukazikumbuke sadaka zetu na ukalikumbuke neno lako ulilosema nasi katika siku ya leo, ya kwamba huu mwezi utatupa mahitaji yetu yote. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa tunajua utafanya zaidi ya tulivyokuomba, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Amen. Saa hii yoyote ambaye uko katikati yetu na unajua wewe na Yesu hamko vizuri, huu muda wa wewe kutengeneza mahusiano yako wewe na Mungu ni ya muhimu kuliko kitu chochote kile.
Hallelujah.
Na ambaye upo katikati yetu haujawahi kumpa Yesu maisha. Kumpa Yesu maisha sio dini mpya, ila ni maisha mapya ndani ya Kristo. Ni unamuingiza Yesu afanyike Mungu kwenye maisha yako. Basi utarudia hii sala ambayo naenda kuisema. Sema, Bwana Yesu, asante kwa wema
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
wako, asante kwa neno lako ambalo
asante kwa wema wako. Asante kwa neno lako.
asante kwa neno lako
nimelisikia usiku wa leo.
Nimesikia
Baba, ninarudi zako, ninaomba ukanisamehe dhambi
ambalo nimelisikia usiku wa leo.
ukanisamehe dhambi zangu zote.
zangu zote na ukafute jina langu kwenye kitabu cha hukumu,
Na ukafute jina langu kwenye kitabu cha hukumu,
Kitabu cha andike jina langu
ukaandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
ukaandike jina langu kitabu cha
kwenye kitabu cha uzima.
Nipe
uzima.
Nipe kuishi katika maisha ya
kuishi katika maisha ya wokovu,
Kuishi katika maisha ya
wokovu.
nipe
wokovu,
Nipe kutembea na kuzalia wewe matunda,
kutembea na kukuzalia wewe matunda, na dhambi isinishinde
kuzalia wewe matunda,
na dhambi
tena,
na dhambi isinishinde
isinishinde tena, katika jina la
katika jina la Yesu,
kwa jina la
Yesu.
amen.
Yesu, amen.
Amen.
Amen. Saa hii twende mbele za Bwana kwa ajili ya neema hii ya wokovu, tukawapeleke watu wote ambao wameokoka kupitia sala hii, na watu ambao mioyoni mwao wameguswa kutengeneza maisha yao na Yesu. Tumwambie Mungu akawalinde, tumwambie Mungu akawachunge, tukamwambie Mungu akawasaidie na tuwabariki, ya kwamba yale yote yaliyokuwa magumu, kwa sababu wamempa Yesu maisha yao, yakaanze kuwa mepesi. Ya mahali popote walipokuwa wanakwama, kwa sababu Yesu ameingia kwenye chombo cha maisha yao, mikwamo yote iondoke. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neema ambayo umeitupa ya watoto wako kurudi kwako usiku wa leo na kuwaleta watu kwenye kweli yako.
Kadaba handa kusita radia zakatahaya yazuka paradia zashada paradia zakota taria bahanda kusita ridagia za shahidi apia za shahidi kaparedia za shahida kila baradia za kebaradia za shahida
Mungu mtakatifu sana, tunapowaleta watu hawa mbele zako ambao tayari Bwana wameshakupa na wameshaamua kwa mioyo ya kupenda ya kwamba wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Baba, tunatamka baraka kwenye maisha yao mahali popote walipokuwa wanakwama.
zekia sadi baradia zatadinda kalibaradia za shahidi kebaradia za keparadia za tanda.
Kuanzia sasa hivi Baba, hawatakwama tena. Mahali popote walipokuwa wanaishia njiani, kuanzia saa hii Bwana, hawataishia njiani tena. Mahali popote walipokuwa wanakosa kibali, kwa kuwa wewe Yesu umeingia kwenye maisha yao Baba, tunatamka kibali kitatembea nao, kibali cha uso kitatembea nao, kibali cha sauti kitatembea nao, kibali cha uwepo wao kitatembea nao.
Yes, Jesus.
Hawatakataliwa tena kwa jambo lolote Baba, watakubaliwa.
Watapokelewa kila upande, wataenda juu kila sehemu. Baba, tunakuomba endelea kuwachunga. Baba, tunakuomba endelea kuwalinda, uwalinde na dhidi ya maadui ambao ni wabaya katika imani, ukawalinde kinyume na roho za wapinga Kristo, ukawalinde kinyume na vishawishi vya kurudi nyuma. Baba, ukawalinde kinyume na watu wanaosimama na kupinga imani. Baba, tunakuomba ukazidi kuwaongeza. Baba, unapowasaidia wengine, tunakusihi usiku wa leo usiache kuzikumbuka familia zetu, usiache kuzikumbuka nyumba zetu.
Nyumba zetu Bwana. Neema ya wokovu naiachilia kwa ndugu zangu na jamaa zangu, ndugu wa damu za Mungu.
Mlanda katabra dabasaya, maana umesema mtu akinitumikia wewe Baba wa mbinguni utamuheshimu.
Naomba neema ya wokovu Bwana, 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 neema ya wokovu Bwana.
Baba, tunakuomba ukaheshimishe familia zetu kwa kutoa neema ya wokovu, kwa kutoa neema ya wokovu katika nyumba zetu, katika jina la Yesu.
Alabarade zataya Shabarado zekataya dabazia kalabadekosaya Zashata yadabazikata yadabahaya
Asante e Bwana, maana ninajua utatupa neema na zaidi. Hakuna hata ndugu yetu mmoja atakayekufa kwenye dhambi. Hakuna ndugu yetu hata mmoja ambaye Bwana ataishi maisha ya kwenye dhambi.
Alabarade shokata yadabazia kataya Zakolobradekosaya dabahaya.
Asante e Bwana, maana neema yako itawafuatilia, neema yako itawalinda, neema yako itawaokoa. Katika jina la Yesu tumeomba, amen.
Amen.
Amen. Karibu mtumishi wa Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa matendo yake makuu aliyotutendea. Kwa wale ambao hawakusikiza session ya jana na wale ambao walifika ibada ile tuliyofanya jana, kisha unatoa matope yako kama tulivyokubaliana. Tunahitaji mito ya uzima ya overflow. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani mito isizuiliwe. Na hiyo session naituma nikimaliza tu hapa sasa hivi. Yeyote ambaye kushiriki au ulisikiza jana ukusikia vizuri, shughulikia matope yaliyoko yanayozuia Roho Mtakatifu asimiti maeneo mbalimbali kwenye maisha yako. Uwe serious kufanyia kazi kile ambacho Roho Mtakatifu amekisema. Kama ulivyosikia jana Roho Mtakatifu alichoelekeza, shida ilikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie kuwa consistent kwenye neno la Mungu, na tutatoa tangazo ya session za mwezi wa Mei zitakuwa zinahusika na kitu gani. Mungu akujalie, stay on fire, kaa kwenye maombi, jijenge kwenye maombi, jijenge kwenye neno, tafakari neno ili uweze kukuza roho yako, activate roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awatunze, awabariki na watakia mwezi mpya wenye baraka na amani, na Mungu aendelee kuwapigania na kuwatetea na kuwaimarisha katika Kristo Yesu. Ni kwa jina la Yesu, amen. Amen.
Barikiwa mtumishi.
Glory to God.
Barikiwa.
Amen.